Za busy.
Tukupigia Soni anatafuta
Anatafuta pesa kwa sasa.
Oh.
pesa.
Na.
Bado natafuta enyewe unapenda
We,
Na una hustle.
pesa Soni.
boss, nachukia. The enemy is poverty.
It is for
Yeah.
Period.
Na hata mimi ningekuwa naishi Juja ningekuwa najituma sana.
sure.
Lazima ujitume. Unajua wewe ni mbali already.
So issue ni pali anaishi.
Lazima ujitume.
Unapenda pamoja.
Lazima
Bruno aliomoka kwa huku
unajua wewe hata utoki block.
Aliomoka akatoka.
sasa.
Wewe hata utoki block, unatoka jungle.
Aliomoka akatoka.
Tumalizie hapo. Tumalizie.
Unatoka jungle. Hi, Zoza Nights.
Hi, Zoza Nights.
You're listening to the Zoza Podcast.
You're listening to the Zoza Podcast.
You're with me, Owino.
And I am Bridget.
Si mlikuwa mjiintroduce.
Hello. I don't you.
Kwani podcast ni yetu?
It's me, it's him. It's us.
Uh-oh, it's you.
It's us.
It's us.
How you go? How you all doing?
I was doing amazing.
Finally.
Finally.
Finally, niko so excited.
Same.
Thank you for
Yeah.
Karibuni sana Zoza Podcast.
inviting us. Thank you.
Leo nashinda tu nikismile tu. Nashinda tu hivi.
Ladies,
Hey, ladies.
Nashinda tu nikismile tu.
Leo unasikia tu ma fragrance. Najua mmezoea kusikia tu jasho.
Maja
Jackie na Vlad
Yako ya
nguvu yako ya nguvu.
nini yako?
Vlad ya Kiragu. Mehe mehe.
Kiboi, ah.
Kigirl leo. Leo mimi ni kigirl.
Leo nasikia tu vitu poa poa.
No, wow.
Very nice.
Nitashinda tu nikismile tu.
Mm.
Austin nikizubaa unaniambia.
Rightfully so.
Akianza kupod kwa akili.
Hey bro. But finally it may happen.
Finally, yeah.
Karibuni sana.
Alafu sijui kama ni coincidence.
Mm-hmm.
Si wawili pekee ndo tumeficha kwa pod yenu.
Yeah.
Alafu
I
Right.
Nyi ndo
know.
That is crazy.
mmekuja.
Oh my days.
Na si wawili tuko tu huko. Tuko humo humo.
Mm.
The number one. Okay, sorry, Farina Kiragu, but the number ones.
Ai.
And you're the OGs.
Ni hawa. Hadi unajua naweza tell dread za Sony zimemea.
Manze
Au.
walai.
zimemea. Unajua ulikuja 2024. Oh my days. Uko tukisho tuko Thika Road.
Wow. Oh, mlihama.
Crazy. Tulia siku hizi tuko Kilimani.
Yo, I see.
Mimi niliwapata kama wameomoka.
Come on.
Yeah.
I mean, nilikuwa kwa trenches.
Ndio ulikuwa naanza na sisi. Kwanza hiyo thumbnail ukiona yo inakasi.
Jehovah.
Lakini mlikuwa mna bamba.
Sana, wanabamba
Thank you.
Tulikuwa tuna li
mbaya.
Hiyo
kwani past tense.
Waliacha kubamba.
mlianza hiyo time kubamba basi. Acha niseme hivyo.
Oh, from the start, from the first.
Wamekuwa kibamba ever since.
Kwa hiyo ndio episode ya kwanza niliwatch.
Oh, for real? Ah, nice.
Oh.
Thanks.
Last time nikaanza kuona za Mwirigi akiwa amekonda.
Manze, yani
Ah, yeah. Hata Mwirigi tumetoka naye mbali.
Akapata mchumba, akanona.
Akanona.
Bridget akikuja hadi na gown.
Manze, Sasa nimerudi shule tena.
Wewe.
Oh yeah, we did an episode ukiwa na gown.
Na gown, crazy,
2024.
Wow, ameshamaliza shule mka graduate.
crazy.
Yes, yaka kakaamua kufanya masters.
Kuna kwa watu na watu by the way.
Ati anafanya masters.
Itiaje, na bado nafanya PhD, msinione hivyo.
Umesema doctor si ya daktari tu. Doctor ni yako.
Dr. Bridget, hivyo.
Si wenye tunajua
Hello.
Na mjue
daktari ni Gaucho. Calvin Okoth.
Self-appointed.
Self-appointed. Huyu jamaa go TikTok lives.
board member.
Na ule wa nani? Na ule mama ya ule msee.
Mgani mnajua kuna huyo?
Mama, utampata Mama Lucy.
Susan.
Mama.
Kuna mwingine anaitwa Susan alikuwa anauza chang'aa. Ni board member pia.
Amekuwa pia kwa board.
Oh, I think Ali
Anauza chang'aa.
She was.
Alikuwa kwa drugs scandal.
Ai, hiyo iko kwa resume.
Well.
Daktari for real basi.
Wait, sasa kwa board ya hosi. Ametoka kupoison watu sasa anataka kuwaponya.
Yeah. Alafu sasa
Imagine.
What the fuck?
Ako na second chance.
Diabolical.
pia magoons wakiumia time ya maandamano watu wanaenda Malusi.
Sasa anasema Gaucho.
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 We.
But anyways, how ulikuwa kwa PhD?
Mi nafanya masters sahi lakini nitafanya PhD.
Nikuulize, una feel ka hii stuff ni worth it lakini ama
Masomo haija
Nini?
unafanya juu ya wazazi?
Ni worth it. Me ni juu I think from hata nikifanya degree, like courses zote zenye nilikuwa zimefanya ni based on my interest. So ni ile tu ku polish up the skills, but ni kitu pia na apply na inanisaidia tu.
Na degree polish enough.
Lazima upolish na masters, upolish na PA.
PhD.
Upolish.
Tell us what is happening.
Yeah, ndio ni feel tu niko better than people.
Kiwi.
Ndio ni feel tu niko better
Kiwi.
Na alisema akishakuwa doctor kauna degree ukuji GLM.
than them. Au kuji.
So yeah,
Kuja sahi.
Wow.
dropouts mko na chance sahi.
We.
Drop out, reach out to GLM sahi. Nikisikia Dr.
Unajua mtaenda home.
Bridget, hakuna, hakuna.
Unajua mtaenda home. Saa hii.
Ni about media bado ama?
Nafanya MBA in marketing. Marketing.
All right.
Sasa nilikuwa nafanya journalism degree.
All right.
Yeah.
But nilikuwa nakaa hivi chini juu hata mi niko kwenye pilka pilka za masomo nini nini.
Nice.
Gumbaru.
Sasa hivyo na mimi niko huku. Unaona vile
Gumbaru.
Oh. Kwani uko lakini kwa mzee.
silisha mali kai
Huyu amekuwa shule tangu nimjue.
Walai, unafanya masters?
Wow. Wa
professional course.
Yeye ndo master.
Mi ndo bridge sasa wa hii side.
I see.
Wa bila masters.
Oh.
Sioni nikifanya masters.
Hautafanya?
Sijui kan juu hiyo professional course ni kama masters per se.
Oh, okay.
Iko na the same weight cause lilikuwa nifanye either hiyo ama masters.
Oh.
All
Nikaambiwa
Ufanye the professional.
right.
nisipeleke kierere yangu masters, naita hiyo industry yenye niko masters haitambuliki.
Oh, utakuwa overqualified.
Oh.
Mse mwenye atakuwa na hiyo professional course fulani ameattain hiyo cert na hii atakuwa na higher chance kuniliko.
Oh, anastand a higher chance. Oh, okay. The masters.
Oh.
Mi huwezi niambia nikiwa na masters.
Alafu as in hizo maprofessional za ziko kuna hadi za UK nini, so afadhali niende nikifanya hizo course
Nice.
rather than kufanya hiyo masters.
Ah, okay. Okay. Sawa, master Jonito.
Interesting. Wewe.
Master. Ai, mi niliacha shule.
Na urudi hakuna hope.
Kurudi nitarudi.
Oh.
Akisha tukishatoa Ruto, I guess.
Eventually.
Ulidrop, ulikuwa wapi? Ulidrop ya out wapi?
Tuk. Nilikuwa tuk.
Oh.
Nikafanya journalism. Alafu mzee akasema alipi fee.
Oh.
Oh.
But ni more or less the same na Kenya unafanya saisi hata radio na TV na
Sasa ikakuwa tu hivyo. Hashtag.
Hata ndo
do
Absolutely.
nilikuwa na hii stuff yenye unasoma ufeel ni kama iko outdated, like Kenya una nini kwa ground ni different na Kenya unafunzwa.
marketing. Masters ni very different by the na degree. Juu ni problem based learning. Literally tuna find solution to so many problems. And especially in the marketing world. Sasa mi ni ule mwenye na specialize sasa kwa industry, kwa creative industry kuna so many like problems. So mna come up na thesis sijaifanya bado, but sasa mnafunzwa tu like maybe tu formatting, hizo researching skills, but masters na degree ni very very different.
Of course.
Lazima usome.
But lilikuwa na feel ka unaweza andika, unaweza come up na thesis alafu ikue leka ielewe, ama unajua pia wenye unaenda kupea ni watu wazee.
Ni watu wa kitambo.
Ni watu wa kitambo. Sasa asi tuko na a balance, especially kwa marketing, kuna hiyo balance ya maybe like the older lecturers na younger, like mwenye anaelewa the market.
Danga.
Hata tukiongea tunaongea what's currently happening, si ati kuna hiyo comparison ya vitu za kitambo na sai, si
Alright. Si theory.
Oh.
Watu walilearn 1900.
theory, like ni lazima utumie akili.
Juu watu kama hao ndo unapata, unaona mtu kama huyo ndo unapata akikumakia hiyo stuff for real though.
Wazee.
Anashangaa hiki kinasema nini?
Anashangaa. What is she saying?
What is she saying?
Crazy.
Ludwig ni ule ule.
Guy Ludwig Craft.
Ingekuwa theory, ingekuwa tu waste of money, so
The hell.
Sure.
si theory.
Unajua pia si pesa kidogo.
But hata kwa hii world yenye tunaenda na feel world ina reward more skill based people than watu tu wamesoma tu, than academics.
Than academics. Sa
But watu wanawini wenye wanafanya both.
both, akina sisi we.
Absolutely.
Ni kuna watu
Absolutely.
Juu mtu kaa Speed, hiyo ni just a crazy
wanapata both.
Alimalizanga shule?
example. Sidhani.
Oh.
But say he's the highest paid. Or one of the, I think the highest.
Tukiangalia na feel tukiangalia wase wenye hawaku attain what tulikuwa tuna expect to attain, wamekama up wakakuwa one of the greatest people.
True.
For sure.
Without papers.
Na wewe?
Mimi nini?
Degree holder.
Mi sipangi.
Uni architect usimwone hivi.
Tuambie msomi.
We.
Anaweza tujengea nyumba
We.
Ana
kijana.
Mi siendelei kusoma, man.
umejenga ngapi zikabomoka na hizi floods?
Unajua riparian land.
Ilibidi tu akwe msanii.
Kwanza mngejua like course nilifanya like Hii story yote ya floods, what we were being taught is what should prevent the flooding that's happening.
Yeah.
But it's not being done.
So you can tell too, hey, watu wako kwa industry hawajatia bidii. I'm not proud of you guys. Yeah.
I'm very sure ni watu wa connections. Kama Gaucho.
Kama Gaucho,
By the way.
For sure.
wala, wala.
That man is mi sijui afanya nini huko kusema tu ukweli na huu mama ya kina nani.
Walisema yeye ndo ataconnect watu wa gavana, watu wa ground.
Wow.
Oh, shakuwa na Safaricom.
Yeah.
Tough.
Shakuwa network.
For sure.
Yeye ndo atakuwa anaenda kusema watu wa ghetto hizi ndo magonjwa, alafu wanajua.
Connector.
Lakini kwa nini aligo live on TikTok kwa ward, as in huko ndani?
Akiwa kwa ward.
Yeah.
And
Akifanya nini kwa ward sasa?
Sikuona hiyo.
Sio
Wagonjwa wanaonekana.
alikuwa anapitia kwa hiyo hallway. So sijui kama kuna clip tu lilipata. Sikuwa kwa hiyo, sikumpata kwa hiyo kwa live, sijaingia live za msee.
Kwa live.
So hizo clips nilipata Twitter. Msee alichukua hiyo clip sasa ndo akaweka. Like, lakini for privacy haufai kuona
That's wild business.
Oh, it was not
go live.
Hata hiyo ajui na
blood or anything.
Zii.
amewekwa huko.
As in kama unaona venye nikaa na create content, nika content creator fully.
So ni uendi mbinguni. Uh-huh.
Ati sasa hadi ako mic'd up nini, like anaenda kitembea akiongea ongea manze.
Jeez.
Bonga bonga ngo.
Bro, hosi ndani.
Unadu.
Kai.
Alafu akienda huko nje kwa madhe fulani, I guess hiyo waiting place fulani wase ukaa,
Waiting bay.
anaenda anaongelesha madhe fulani mzee, amechukua kadi yake nini, sijui alikuwa anaongea nini hadi.
Ni mgonjwa. God.
But hizo si theatrics unafaa kupeleka hosi.
Hiyo hata yeye ajui na ako huko
I agree.
Na ujua kumaliza class 8.
ka board member.
Wewe ujua kumaliza class 8.
Wow.
Hajafika class 8.
Unajua venye kitu inabo.
Sauti ya ground.
Una imagine kuna msee fulani hapo amefanya, alipata A, CPE, CSC akapata A, akaenda akafanya med miaka 7, akamaliza, akatupwa
Guy. Akamaliza.
Akamaliza.
internship labda huko Kitui ama Mandera kwanza, alafu sasa ndo akarudishwa sasa Mama Lucy.
Akakuwa OG.
Manzi.
Na bado analipa pesa za HELB labda. Alafu ati Calvin Sokoth ni board member.
Gaucho.
Gaucho.
Master Goon.
Wa mas Kai. Ah, siwezi man.
Hadi unakaa hivi chini unashangaa hii masomo kweli kama wase wana attain vitu kaa hizi.
Hajafika class 8. Wow, usikii nimelimalizia hapo hiyo story.
Mlikuwa mnamjua before hii appointment ya board?
Si time ya nini, time ya maandamano.
Niko namjua ka goon tu.
Time ya maandamano alikuwa goon mbaya.
Oh.
Oh.
Oh, mi nilikuwa najua Swale, like the first time nione huyu nani.
Ah, sorry.
Unaona ile vida fulani ilikuwa na trend, sijui mtu anauza mask alafu anunua Probox. Watu si wajinga bwana. Hiyo si ni yeye.
Ah,
Oh yeah.
Yeah.
Huyo ni Gaucho.
oh. Got you.
Oh.
Okay, interesting.
Mmemjua after ameappointiwa?
Mi hadi vile nilikuwa naona Gaucho Gaucho trending kwa dhani like ni founder wa Fogo Gaucho.
Wapi hana
Hiyo hapana, Mary.
Walai, like
Ah.
I would lie. I thought you like founder Fogo Gaucho. Niko like, kwani anauza nyama ama kwa bowl? I'm not even gonna lie.
Ameenda kusupply nyama.
Uko nje.
Unasema naenda kuchinja watu huko Mama Lucy.
No. Like I connected the dots way later.
Ata wa
Ameenda kuambia happy hour ya nyama.
See, like nikisikia Gaucho niko like ni Fogo Gaucho.
wa
I'm so sorry.
That is crazy work, man.
Yeah.
na uko na unaisema tu yani uko innocent.
Ati forgot.
I know.
Like I genuinely thought.
But ungekuwa unatokea maandamano nini, like ile deep deep maybe ungekuwa na, but wa
What the hell?
Oh yeah.
Sikia story kama. Fogo Gaucho. I'll never take a the same.
we thought Fari was the one, but yako ni special wala.
Wow, we found out. Oh, yeah.
Wa
That is crazy.
Wa
sina hata words, hata sikujui sasa.
Now, speaking of which, what do you guys feel about millennials saying how Gen Zs are lazy and how we got it easy?
Mimi naona ni trauma.
What?
Hawa si wako na trauma mob sana.
Mna romanticize suffering.
Millennials.
Sana.
Hawa si, alafu unajua millennials wanakuwa na ka trauma bonding.
Sana.
Lazima tuteseke si wote
Wote.
Ndio,
ndio tu feel tuko pamoja.
Ndio,
kwa community ya mateseko.
Watu wameumia huko, wametusiwa na mabosi wao. Alafu by the time wanakuwa sawa big au ma HOD, wanapita majenzi hawatambui venye wanafaa
Yeah.
Yeah.
kutambulika.
Kuna kwanga na hiyo conditioning ya like lazima upitie so much ndio umake it ama ndio you ukuwe at the top, and I don't think that's the case.
Yeah.
Na I feel like kama sisi Gen Zs tuna strive either the easier way, hata tuendi the hard way sana, na tuna try like the best way possible,
Yeah.
Bora make it.
tuna make it.
I mean, the Gen Zs I know are pushing. Aye, guys, all are like, kuna watu
We are.
We keep being told hatufanyi.
tuna produce podcast week on week, content creators.
I don't
Hey.
Like, I
understand.
Exactly.
really, the Gen Zs I know, yeah, we are pushing. People are pushing.
Alafu tunajua kutumia the proper way. Unajua millennials pia kuna venye wamepitia backdoor nini, ama
Hawako na Matiang'i.
Mm.
wanajua this is the way. Ule msee alipanda hii ladder juu ya kupeana vitu mbili tatu, you know, the candy
Yeah.
Kitu moja.
was.
Ile ile.
So wanajua pia nikipanda hapo that's the only way umse anaweza pata hii biz ama hii kazi.
For sure.
Na kuna wase pia wanapeana juu wanajua that's the system.
Mm.
Mi kuna millennial tulikuwa tuna si arguing, nilimwacha hapo ajibongesha kwa sababu kuna kitu alikuwa anasema ina make sense.
Tume grow up na hiyo system.
Alikuwa anasema ati siku hizi ati venye sisi ukiambiwa simple math like 65 plus 77 lazima ufanye na calculator, ati huwezi fanya kwa akili. Mi namuuliza, aya, mlitengeneza calculator kufanya kazi gani basi?
Mm.
Exactly.
Okay, unaweza fanya na usifanye na akili basi.
Umesema 65 plus?
77.
Hata sijajisumbua.
Na try.
Carry one.
As in, wanasema ati sisi like sisi we found it easy, and in my head I'm like, y'all worked hard ndio to find it easy, but now that we're finding it easy, your heart,
142.
It's now a big
how
Yeah.
problem.
does it make sense?
Like, mi sijui by the way mbona anapenda kuromanticize kuteseka sana.
As in, poleni mliteseka, man.
Like,
I'm sorry, but
Hadi hiyo time ya maandamano ati hatuwezi join ma-Gen Z. Oh,
oh, kuna wenye alikuwa anasema hivyo?
yeah, wengi. Ati hakuna kitu ita change.
Millennials ama the older, older ones?
The older.
Ati hakuna kitu ita change.
ati
Ah.
Ati
Oh.
mna disrupt ni biashara zafaa kuwa in the layer.
biashara zetu. Sasa hadi tunashangaa. Alafu nyinyi ndo mnatuharibia mabiashara zetu za
Nyinyi mna waste time na protest,
But ni
hapo tao.
na sahi hao ndo wanaibiwa hizo biashara zao.
sasa hawa ni ngoja, ni wale millennials older.
I think the older.
Like
Kuna
Because, yeah, I think
uko
Millennial ni millennial.
maandamano.
Tunaweka tu hapa.
hapana. I don't think so.
millennial ni millennial.
Mi hapana.
Ati sijui hakuna.
Maybe the
Sisi tunatusiwa kama Gen Z.
Yeah.
Ni zao zao.
Unajua Gen Z inaishia Gen Z I guess inaishia 2008 kama sijakosea.
Millennial ni millennial.
The youngest.
2012,
Some
Ah, 2012.
2012,
2012. So
2012.
2012.
imagine mtu yako 2012 ama 28 hapo.
Mm.
Na huyo manga yote bado unatamiwa kaa Gen Z. So unaona pia una receive the same hate yenye kenye huo msee alifanya.
Mm. Gen Z ni Gen
But millennials inaisha inakonga from 19
96, 97, 97, 97, 98,
inaisha 98
96 ama 97.
ama 96.
96.
97, 98 ni Gen Z. I'm guessing.
Ati?
Kuna
98 ni Gen Z.
Oh.
tuko na AI.
Oh, si tuambie age yenu.
98 ni Gen Z. Ya wenzako.
Hapo katikati wanajitanga zillennial. Zillennial.
Oh, wale wenye wako hapo katikati.
Wako katikati ya millennial na Gen Z,
Bazils.
Hatutaki.
zillennial.
That's nonsense.
Ni?
Ndio.
Ni?
It's not na search.
Oh.
Ai.
90 millennials ni 1981
Una
Mm-hmm.
hadi 1996. Gen Z ni 1997 to 2012.
1981.
mtu ako 97.
2012.
Oh, hiyo ni mzee sana.
Mm.
1990
97. Ai.
97 ni mzee sana.
97 podcast unasema ni wazee.
Oh, walizaliwa 97.
Is that why they're called Walai? Oh, crazy.
For real? Wait, for real?
Si wali ile time akuja pod share uliza.
Au kukua?
Si.
Oh yeah, hukuwa hiyo time pia. Enyewe umehata episodes mob za Zoza.
Oh.
Wacha nikwambie.
What's happening?
What's happening, Soni?
Me, April has been that is April. Hata iku happen April.
Hey, ni episode ya
Ni maisha.
Ni ya
kitambo.
Ni ya 2024.
kitambo.
You know,
What's going on?
I don't know. Ruto, we blame Ruto.
Ah ah.
It's him. Naruto. It's Naruto.
Oh, ni 197.
That is interesting.
Crazy, crazy, crazy.
Yeah, hata mimi sikuwa najua.
Hiyo ni wako
Usikii sikuwa najua hizo.
But episode
28.
Lakini hao wasee ni wazee sana.
yani 97 zina soundingi. Be a man, like iko na such masculine energy.
You should be. Usha
I can't listen to it sana.
Walai, na venye ubamba,
Oh.
Yeah.
wanakuanga
Why?
Iko
their
Napenda ujinga
very roughed
banter inakuanga top
yao.
up.
notch.
Iko very roughed up.
Hadi venye walikam pod ile hiyo time ilikuwa banter
Mm.
Karibu mse
And
hivi
alie.
ilikuwa niliwatch, ilikuwa so funny by
hivi, ilikuwa banter.
Karibu Jonito alie.
the
Oh yeah.
Aliingililiwa, alikuwa na tubalancing.
Ah.
Tulikuwa tu hapa. Ali, si mimi.
Oh yeah.
Have you ever seen him cry?
Junito, He could never.
Eh?
Heri ende aliye choo arudi.
Walai, wezi? Wezi?
Kitunguu labda, sijui.
Mi sijai kuona hizo miaka zote nime
Maybe funerals.
Oh.
Zenye ziko
hata yaenda kukulia.
ujui.
Alilia au kuona.
Seats zinatolewa.
Ujui.
Nilikuwa hapo kando ya sema ulilia saa ngapi?
Au kuona.
But sijai kuona ukilia by the way. Mimi mwenyewe nikilia.
Labda juu ya kunyongwa.
Ya eno. Na
Kenya watu puff puff ass.
Oh.
Oh, eh.
mmea. Napenda mmea. Mmea.
Oh,
Napenda mmea.
Katika
lakuliangi tu hivyo hivyo.
Ai.
I mean, alianga.
walai.
Semi hadi nililia jana.
For real?
Yeah.
What
Hivyo tu, wo
Mimi
happened?
Zi kuna kakitu kalinifanyikia kakanidunga roho.
breakdown tu ama.
Oh.
Nikaenda washroom kulia.
usikii kulia inakuanga poa.
Mi nililia Sunday. Sana.
Inakuanga stress reliever ingine hapo fiti sana. But mimi kana nikilia, either siwezi kukutukana ama siwezi kukuchapa. So lazima nipeleke hiyo hasira mahali then nitalia.
So
Utalia.
Other than that, nikiweza kukutukana, tunamalizania hapo.
Oh. Mi sijui kupigana hata.
ni kutukana.
Na pia sinanga, sijui kutukana wase.
Walai.
Like, sijuangi shoga wewe.
Hebu sema shoga wewe.
But sina
Endapo mbona usemi hiyo watu?
Ujua kutukanana huyu.
Hapana,
So quick.
Mimi si nimekuja kwa pod yao.
Shoga wewe.
nilitukana nani?
Si mafans. Mahaters.
Unajua sikwangi hater jamani. Like, come Mary!
Jamani.
God! Sikwangi, si mimi ndo naambia.
Hebu tuambie.
Sinanga comebacks immediately. Like, unaonanga ile mnaweza throw it at each other.
Oh.
Sasa mimi sasa
Mchongo wanao ulikuwa unashindwa.
Oh, ulikuwa unachongolewa unalia.
hapo ndio mimi nilikuwa nalia. Juu sasa sina comeback na lose, nalia tu.
Oh yeah.
Na
Ina depend iko zone gani. Like kuna time nakwanga na snapback.
Zinakuja.
Yeah.
sana sana na kulia ama comebacks.
Sana sana nini? Mtu akinikasirisha. Siliangi mtu akijua nimekasirika.
Hata liange.
Nalianga juu niko heartbroken.
Oh, ukikasirika unafanyanga, unachapanga watu. You have to do something.
I guess we'll never know. No,
Wapi?
I guess you'll never know.
sijachapa mtu.
Aja.
But nishaichapa dem fulani tukiwa class 8, bro.
Alafu katoka Siaka.
Oh.
Na ilikuwa time ya KCPE. And I'm trying to remember why I slapped her, but I just remember slapping her. Na alikuwa anaitwa Winfred.
By the way,
Kumbuka jina yake, that's crazy work.
Oh.
Yeah.
Man.
umefanya hiyo challenge?
Nini yo?
Wewe Sony Brijo, umefanya hiyo challenge ya Siaka?
Z.
Hapana.
Kwa nini?
Mi,
Hamtaki?
I think we've seen enough boobs by now.
sasa mimi shwali. No, fanya tu.
Mimi niongee,
Mi nimembega amekataa.
Nilikataa hadi kufanyia GLM.
niseme ukweli.
Alikataa manze.
Mimi niseme ukweli.
Ehe. Lakini hata
Ulijaribu?
Kamera yangu ni kamera 69.
Umejaribu?
Meja. Surely.
aha.
Wimbo mzima na vile wimbo ni kali ukaona tu boobs.
But siko tu sawa, si challenge ni challenge.
I mean, si hiyo ndio tu. We, umewatch video mara ngapi?
Hakuna shida, angeiacha ikuwe challenge TikTok na accept, like I appreciate that imefanywa hivyo wazi, but kwa video ikuwe something different.
Sasa video ingekaaje?
Ingekuwa chonjo.
But sasa si au tu ndo wameanzisha.
Anything without boobs.
Au tu ndo wameanzisha then watu
Eh.
Ukweli, but wimbo, kwani
wengine.
Niku.
mwenye wimbo si hata yafikirie. Alikuwa anatengeneza hiyo wimbo kidu. Mejja ange accept tu ni challenge, like ange accept ni TikTok challenge na appreciate hiyo, alafu video ikuwe something different, like towards the song, ingekuwa chonjo. But sasa ameleta maboobs kwa si aka ni mbongori sana na ni political as well, but hakuna hiyo aspect.
Mna but
Oh.
So sahii ni boobs tu, imekariwa na boobs.
ni juu si, venye Mejja ako venye alikama aka explain hapa, si ni msee wa kuna hiyo hidden meaning behind every song.
Wait, siaka inamaanisha?
Si msee ati sasa juu ngoma ni political sasa ati ikuwe political. Yeye ni msee wa kuficha.
Habebi theme like that, literally.
But mbona ngoma ikuwe ya boobs?
Sasa hiyo ndio nyi
Siaka inamaanisha
That's how
hampendi
boobs.
people sang to the dance.
siaka ni kukimbia. But nyi hampendi men wakiwa happy.
The beat.
Hiyo ndio kitu by the way nimekam kurealize. Na represent wanaume wote hapa.
So umewatch hiyo video mara ngapi? I ask again. Umewatch
Kama hujafanya challenge, siniguze.
Wait, like,
video mara ngapi?
Fanya challenge, ni watch yako.
kuna so many videos.
Siwezi fanya, sijiamini like that.
Si lazima uonyeshane vitu.
I don't know.
Nimefanya lakini off camera. So tunafanyanga tu kwa kioo mimi na sister yangu.
Kwa bafu, unaona kwa the move.
Ah, si unaona at least nimefanya, at least.
Si mbaya by the way kufanya.
But
Si
Yeah, si bad.
unaona ingekuwa behind the scenes ama behind the song, sawa.
na happy.
But even in the main video, I don't know.
Yeah. But issue moja niko na hizi mangoma zingine, as in hizi dance choreograph zingine zinahonga tu na the same same styles. Ni venye tu hii tunaweka huko kwanza, hii tunaweka mangoma ngapi bro?
Aya. Sasa nikupatie example. Unaona hiyo piga up burukanga. Si bado ni ya boobs.
Eh.
Fine. Hiyo nani amecomplain? Hiyo waende nayo hivyo.
Pia kuna wenye wali complain bado.
But Siaka had a whole meaning. Siaka ni ngoma ngori. Ni ngoma ngori, but imekariwa na the fact that you're just shaking boobs.
Ko tu sawa.
Iko sawa.
Ina bo.
Unaweza ona boobs na usikie the theme.
Ina bo.
Men are happy.
Yeah.
Unasikia nini? Ni mara ngapi mwana msichana akirusha ball, alafu na majenge, alafu ndio hiyo ball ilikuwa kala.
Ama ulipata? Ah, mi nimeona
Hawezi tell.
Well.
inatoka from somewhere. Maybe ulishika manzo wako akiwachio vida
Ailena.
Okay.
Acha nikwambie, hapana.
akakat, ama kwa klabu umesikia sana.
Mimi nasikizanga Major. Na vile nilisikizanga hiyo album, like Siaka was one of the top songs.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwanza venye inaanza.
Mi napenda hiyo ngoma mbaya. It has a message.
But sipendi the
But now with the trend, imecover everything.
Yes.
So hata hiyo message hai make sense anymore kwa sababu
Ah, haifiki kenye alikuwa nataka.
I think we uko deep na the rest of
ni kama unaona
Yeah.
us are not.
venye Ruto anakuja anasema tuko wewe na nani? Well, tuko kadi, lakini hiyo si trend yako ya kuendeleza.
Well, I see.
Wacha sisi tukue kadi, wewe ukue unaenda home.
Na get the frustration. Honestly, mimi sikujua ilikuwa deep like that.
I think that's just the point.
But it's a
Hebu enda usikize.
Hata mimi.
political.
Unaona, that's the thing.
Kwanza
Hata mi, I'm happy for those who did it.
I mean, yeah.
Like, good for them.
ukibrush brush hapo meno nini?
As in, and men are happy, apparently.
Ukibrush brush meno unajibamba kidogo jo.
10, 10, 10, 10. 10, 10, 10.
Very nice.
Deep down unajibamba, but that's only usihate sana. Deep down kuna venye,
It's okay.
Kuhate na hate, but sijafanya.
but hiyo trend umeifanya hata kama huja record.
Kuna trend inanibo kama hiyo, acha nikwambie.
Oh, Sonia anasikizanga the words.
Unaelewa?
Wachaneni
Unaona wasikiza message.
Hey, hey.
anasikiza message.
Mi usiza message.
Hey, we are sorry, we are sorry.
Hey, pole.
But sisi kama wanaume we are happy.
You're happy.
Si hata nyinyi mtoi, mlitolewa yenu na mkufanya.
Good for you guys.
Gani?
Ile walikuwa na nini manjwanga na manini?
By this wafanye.
Mbona kufanya?
Ya nini?
Eh.
You don't have the facilities for that big man.
Babli, babli, si ilikuwa ile amani. Sijasikia.
Basi ile Amandi, bubbly, bubbly. Mbona kufanya hiyo?
Oh, by the mbona kufanya hiyo?
Hiyo hata sikuwa
You know
Women would have been
najua.
what? Women to be happy.
happy.
Sikuwa najua hiyo challenge. Hiyo time
Oh.
Tukikuonyesha sasa
Tuangalie
hata sikuwa
utafanya.
TikTok yako utapata.
TikTok. Hata sikuwa na TikTok hiyo time. Mimi si nimejoin TikTok juzi.
Hey, men are liars. Liars.
Eh, wewe ni mwongo.
Nimejoin juzi.
By the way, kunafaa kuwa na hiyo challenge ya wanaume, you know.
Umejoin oh.
To anything. Anyway.
Tuone ma print. Print by.
Printed by.
Mtupeleke nini?
Printed by Jonito.
Women will be happy.
Everybody to be happy. Everybody.
Si ambia Mandi watu wengine tuone kama watu watafanya.
Nyi toeni yenu. Endeni mchukue moja political.
Catch up na ile ya kitambo.
Ah.
Teke majitu wangu huko.
Simtupeleke kule pale mlikuwa Rwanda.
Ehe. Mulienda kuona Doja Cat.
Rwanda.
Wow.
Oh my days.
Tell us about it.
Hamkulia.
Ati?
Hamkulia venye mlifika Rwanda.
Nakwambia nilikuwa tu kiwaru kwa nyumba.
Atukulia?
Kulia nini juu ya Doge?
Ah, si mnalianga, si mnasema mnalianga karibu twice a week hivi.
Mi nilikuwa tu hata naifikiria sahi nakumbuka tu Doja nako excited.
Oh yeah.
Ah, oh my days, ilikuwa so nice.
How was it? Ebu, tell us, tell us.
10, 10, 10 out of 10 experience. Okay, mi nitashare alafu wina atashare.
All right.
So the main reason by the tuliendanga Rwanda ilikuwa for Doja, na ilikuwa very impromptu decision. Like,
Impromptu kwenda Rwanda.
Like mko na tu pesa tu imechill tu yani.
Mnana, leo naweza enda Rwanda.
yeah, it's not easy.
Like why?
Mon.
Doja anakaa wacha tuishie.
Wow, wow.
Twende wapi leo?
Yeah, twende wapi?
Are you feeling Kigali?
Nikanyash.
Yeah, twende.
Nyasha kona, okay, twende.
Nikamuuliza, are you feeling Kigali? Akasema yeah, tukaenda.
Yeah, I'm feeling Kigali. Let's go. Yeah, for sure. Yeah, tuko bon.
Juni one bob.
We.
Eh, si expensive. Kwani nyamwezi enda tu casually? Sorry guys. Si rahisi.
This girl.
Si rahisi. But actually ni juu tuliona tiko zilikuwa very cheap.
Mm.
Tulienda tu, like mi nilienda tu, nilikuwa kuna msee alipost kwa story, I think ni Nairobi Gossip alikuwa amepost Doja atakuja Rwanda 17th. So kuna mtu akapost kwa story, "Just follow NGC." So nikaona, nikaenda ile out of curiosity, nika excited, napenda Doja, acha tu niende nione tickets ni ngapi.
Kwenda kuangalia ni 30,000 Rwandan money. Hiyo ni regular. Kwenda Kenya ni 2680
Really, how much in Kenya?
700.
something.
So
Thao mbili.
2700.
2700.
Mm.
2700.
700.
Yep.
Imagine.
Mbona sikuenda?
Imagine. Exactly. Sasa tukiangalia tuko, nikamwambia Owino, angalia. Surely, surely.
Sent from heaven.
Angalia. So ndio tukaenda sasa tukaanza tu kufanya tu research TikTok as well, like kufika inakwanga how much transport, accommodation. Juu sasa tukishachukua ticket tutajua vile hizo zingine tutapata. So tukafanya tu budget, tukasema salary ya this month Rwanda ndio hiyo, hakuna penye tunaenda kuitumia.
Yote.
So tukafanya tu budget na tukafika Rwanda, but ilikuwa very on a budget trip juu tulitumia like basi actually, hatukutumia flight.
All right.
Flight ilikuwa so expensive.
Which is still so cool. Like me personally, I do love like a trip. And like you're passing through another country. So it's like, what are you guys up to?
Uganda
Museveni akona billboards kila mahali na elections zilisha January. Like it's so crazy.
bado kila mahali Uganda mnamwona nini?
Lazima mtambue.
Ile asante kwa kunichagua.
So crazy.
Ni asante kwa hapana.
Hapana. It's still like in campaign mode.
Oh.
Like I think huku tunabadilishanga billboards quite fast. But huko like zote bado ni Museveni ako huko. So crazy.
Akiwa young, akiwa youth.
Youth.
Youth for youth.
Kama labda hiyo ndio youthful ya Uganda, you never know.
Akona tu hizo mapicha na katu father of the nation.
Real.
But yeah, it was a good experience
Abraham.
It was.
in all honesty.
Ulienda? Nilitumia how many days ku, ama ilikuwa
How long did it take?
A whole week? Was it a whole week?
A whole week.
Oh, yeah, it hapana, ilikuwa like
Rwanda. Na bus.
Ah.
21
Oh.
2 days.
day. One day, 24 hours.
One day.
Ilikuwa 24 hours actually.
Nimeshangaa. Oh yeah, by bus.
But with so many breaks in between.
By bus ilikuwa 24 hours. Juu tulienda Sunday, tukafika Monday, like Sunday noon tukafika Rwanda the next day kitu kama 5 p.m.
Toka Sunday up at noon the next day. Was it 5?
So tuseme
Any
5, okay,
hiyo ni one,
Before
home tulifika like 6
yeah.
June. But we did a lot kwa the city.
majioni. Alafu cause pia kulikuwa na mkifika hizo borders wakiangalia hiyo passport, yellow fever, hiyo kutransition tu pia ilikuwa inachukua time, so like 2 hours, 2 hours.
Passports.
Oh.
Hiyo mkiamua mwende tu kama friends, tuseme road trip, kama magari zinafika huko, I think hata 18 hours mnaweza fika huko Rwanda.
All right.
Na Wakenya walikuwa wamejaa.
Kwa hiyo basi yenye tulikuwa tunaenda Rwanda, Wakenya tu mnakwanga tu kila mahali.
Like
Half of the bus ilikuwa tu imejaa Wakenya. Doja, Doja, Doja.
watu walikuwa wengi.
Imagine watu walikuwa tu wanaenda Doja. So tukafika, tulifika Monday, then Tuesday. Ilikuwa very interesting kwenda concert on a Tuesday. So hiyo Monday tukafika tu tukachill, alafu sasa hiyo Tuesday ndio ilikuwa hiyo siku, but tukaenda tulifanya some activities the day juu concert ilikuwa jioni.
Genocide Memorial.
Tukaenda Genocide Memorial hiyo on Tuesday.
And I regretted doing it as a first thing.
Ilikuwa ulisikia
What was that?
Ulilia?
Like memorial kama hii ya
alikuwa na balancing tears, alilia alilia.
Nililia, bro, like
ni memorial kama hii ya bomb blast. Same thing ama
nothing close. Like they have a whole museum, like a whole institution about the genocide memorial.
What?
Like they've documented it so well, hadi ni disturbing.
Man,
Like hii yetu haiko, unajua huko hadi kuna skulls za wasee, kuna hadi nguo za wasee watu wali like, oh yeah, it's so crazy.
is every detail, nguo, mifupa, letters, everything, like kila kitu iko tu hapo, like ni crazy, ni so crazy.
Possessions zao.
Then I think tulifanya kitu ingine, tukatry tu food ya Rwanda. Actually, I don't think wako big on nyama kama sisi.
Yeah, like ulikuwa unaoda pilau or ugali na beef, like utaletwa one big chunk of meat.
mlitoa na waru.
That's the stew.
Period.
Like ugali, mboga, boli ya soup.
Na nyama moja.
Boli ya soup iko na nyama moja kubwa.
Kinyama kuch, one ka chunk tu hivi.
Yeah, but they don't eat a lot of meat like us.
Yeah.
From what we learned.
Wakikuja Kamakis wanasikia ni kaa watachizi.
Wana pain. Huku ni wapi?
Actually, yeah.
Kwanza unaonjeshwa before kule.
Manze.
Wewe.
Na event yenyewe ilikuwaje?
10 out of 10. Wacha tukiingia event, unaona venye ukiingia alafu Sometimes tags zinaisha ama mnapewa tags.
Napewa tag.
Sasa tukiingia, tag zetu zilikuwa zimeisha. Imagine hakukuwa na commotion, hakukuwa na stampede, hakukuwa na anything. Bado tu ulikuwa unaenda tu unaonyesha hiyo ticket, sijui kuna venye tu aliverify na mkaingia na mkaonyeshwa hadi juu ya arena iko na different places na wase wa regular, gold ticket, sijui platinum.
There's no point you're interacting.
There's no point you're interacting. Ile ticket umelipia, kuna hiyo mlango yenyewe yenye mnapita.
Yenyu.
Ilikuwa so smooth, like hakukuwa hiyo kutokuwa na tags, haikuwa na any inconvenience.
Impact.
Kuna venye ulisikia ni kama hey, nafaa kuvuruga ama unajua the Kenya in
Alright.
Niruke gate.
you.
Hii gate.
Unaingia gate.
Nilikuwa tu si rafiki yangu nilikuwa niseme si rafiki yangu ana ticket nimtumie akuje tu, lakini wakiscan hapo of course sasa si itakuwa
Unapita tu unarusha bana, una
Yeah.
isha and everything, but nilikuwa tu ningekuwa na rafiki yangu nimtumie tu hiyo ticket basi akuje aingie
aingie.
Unamfanya hivi.
ama. But honestly haikuwa in the first time una have a good time. Okay, mimi for me ilikuwa very like first time having a good time kwa concert without overthinking things. Like uko tipsy, hakuna msee mwenye vibes, hakuna ati unafikiria kuibiwa simu.
Fire. Oh.
Like ilikuwa vibes. Alafu Doja is a performer.
Kenyans.
Guy, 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 guy. Like Doja alikuwa born for that stuff for sure. Like tuli have a good time. The crowd peke yake ndio naweza sema I feel like ingekuwa a Kenyan crowd ingekuwa better, ingekuwa more lively.
Ingekuwa lively.
Oh, walikuwa na bo.
Hakuwa na bo per se, but hakukuwa na hiyo, ilikuwa imetulia like
Imetulia sana.
They knew few songs as well.
Oh, walikuwa composed. Ah.
alafu nikawa so alikuwa najua few songs. Si like nyi mnaimba
All right.
Oh, nyi mnaimba bar
hapo word for word nini.
Oh, nyinyi mko bar for
for bar.
Like,
bar.
Sasa hao ni kama wanajua maybe zile zenye zina trend peke yake.
Oh.
So crowd peke yake ndio ili disappoint, but Doja 10 out of 10 manze.
and the event was so cool.
Nice.
It was nicely planned.
Manze, like me Kenya tukiweza kuwa na events kama hizi, I swear inaweza anasa.
Wapi? Na tutavunja gate.
Wapi?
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 Tupite na fence.
Yeah.
Aki Kenyans, maybe
And BK
Man,
let's do better kidogo.
Arena is so, so beautiful because that's where it was. That's where they hold a lot of their concerts.
ilikuwa BK Arena.
I sijui Talanta Hela inaenda kukaaje, but it better be somewhere there because it's so easy to go to an event there.
I know.
Kwanza kuna
It's even hard to have commotion. Juu mko so split. Unajua commotion inahitaji watu wengi.
Oh yeah. Wase
Inahitaji tukue wengi kwa gate nini nini, but hii mko very disintegrated. Utakaa tu kafala peke yako ukishout.
Manze, na security iko kila mahali, ukiingia hapo katikati, ukienda, like there's security
Ganduri.
And food vendors are well spread out as well.
everywhere.
So
Alright.
Na wako very affordable.
Ngoja, kulikuwa na food vendors in every what? Like regular, gold. Kulikuwa na food ama the same food?
Ni the same food 'cause ilikuwa outside, haikuwa ati ndani, like
Need the same ones
Oh, si mmesema hakuna mahali mlikuwa mnapatana?
Oh.
nje of course, like uko, but kuingia
Once you're in the arena now.
entries were different.
Oh, okay.
Entries were different to the
to the arena.
Oh.
arena, like
But the shared spaces, like ilikuwa ina feel kama mall-ish, like from the outside. Vile kuna mall na shops, stalls, everything. Then kuna kitu kubwa katikati, which is the arena.
Okay. All right.
Arena. Sa iko na different entries.
So all these surrounding spaces, kuna tables za kukula, shops za kubuy, whatever.
Okay. All right.
Nilikuwa naona hiyo stuff Twitter, the artists don't get paid to perform.
I saw that as well.
Apparently ni free. Apparently ni
Free.
The wanaitwaje?
free.
Wanaitwa Move Africa.
What?
I don't know.
The artist,
I'm not sure. I think they cater for their costs za kuleta team, flight yako.
but kumlipa as an artist nasikia hawalipi.
So ni kama ati ni charity work.
Unakuja una perform free
Ni more of charity work.
Ni charity work
willingly.
Yes.
It's an initiative to bring global artists to
Ni initiative.
to Africa.
Africa or to places where they typically don't go.
Kwani locals hawalipwi?
Locals wagani?
Wao wenye wanakuja kuperform juu saa wanataka global.
Sasa, this specific one,
As in artist wa nje.
Oh, wanje hawalipwi wanje?
wanaletanga,
Kendrick,
Kendrick hakulipwa.
Even worse.
Like
John Legend.
that's what I've heard.
wanaifanya ni kuifanya kutaka, si hawafosiwi.
Mbona hizi kuja kufanya free show Kenya?
Sasa
Washaona hizo macommotion
washa
Wanaweza kuwa napanga
manini.
But sasa pia Move, unajua typically those Move Africa, I think wako from states, like they look for African countries to collaborate with.
line artist.
Maybe Rwanda was,
maybe Kenya waliitishwa pesa mingi. Unajua Kenya vitu mingi zi hututoka either way.
yeah, maybe kickback ilikuwa kubwa.
I'm pretty sure.
But also kwa poster ilikuwa unaona au Move Africa with the Rwandan Development Bank. So like you can tell how gava. You know the first lady alikuwa kwa concert ya Doja.
Oh.
Like
Alikuwa hadi
Yeah.
aliwave, like
akakuja akatusalimia after concert, akawave, watu wanamshautia, niko, oh, can never be Nairobi.
and people are like screaming. Alikuwa kwa
Kenya.
Atakuwa na vigogo.
concert.
Oh.
Like, it's a gava thing.
Takuwa na magogo huko.
Ah.
It's a gava thing. They've built, they want, like, Visit Rwanda is such a thing.
Imagine.
Kuna point tulikuwa kwa boda, unapita prison, kando ni bana ya Visit Rwanda.
Alright.
Like, Visit Rwanda is everywhere.
The same same thing na venye kuna BAL.
Sisi ourselves.
Our market too outside, pia huko ndani, everywhere is a Visit Rwanda billboard, whatever.
Oh, interesting. Interesting.
And talking about concerts, umecheki Drake anakuja next year.
Next year. Sasa ndio nilikuwa nashangaa
Sasa atakuja wapi?
Oh, is it confirmed?
atakuwa wapi. Iko huku, ujaona?
Ujaona hiyo poster?
Ni Feb next year.
Like, there are a lot of fake looking things.
Hapana, si fake.
Aseme hakuna kitu. Watu washanunua.
Hakuna, but lakini bado hajatoka, haja confirm dates,
Haja confirm.
Kama ilikuwa vibes.
amesema tu man.
Vibes ilikuwa ya
Kama sahi.
Vibes kuna watu walibuy.
Una deliver ticket.
Kuna watu walikuwa wamebuy, manze.
Like, unajua ni Charisma alisema ana perform. Like, what will you say?
I'll be sharing the stage.
Ah, manze.
I want to share the stage with.
Hadi Samiro akampea hadi viatu, maclocks.
Yeah.
Lakini mi naona ni organizer ali play books vizuri.
Akioi. Ni organizer.
Siwezi blame Charisma ama Samiro.
Yeah.
Ai, lakini unajua hiyo ni risky
For the brand, yeah, for the brand.
juu sahi Charisma sahi akisema Drake anakuja.
Akisema And oh, yeah.
I mean, takwambia, I mean, tunakupenda but
Yeah.
But tunangoja perform na vibes kwanza. Oh, yeah.
But hata mi niko curious.
Lakini alibeba watu wengi ufa.
I mean,
So hata mi ya Drake ndo niko, wacha tuone.
but ilikuwa kwa post ya nini?
Acha siku ifike.
Juu hata mi ni sister yangu alinionyesha a while ago.
I think niliona pia Nairobi Gossip alikuwa amepost vibes na Kenya as well.
Ah, Nairobi Gossip. Usiamini Nairobi Gossip.
It's gossip for real.
What?
We, ah, ah.
That is when I actually understood the
Sijui kama ni organizers
Yeah.
gossip part.
wao, but acha kuna hiyo picha fulani tulikuwa nayo.
Oh yeah.
Si Drake alipost hadi. Ah.
Like unless the artist
Yes.
Juu unajua venye sistangu aliniambia
mwenyewe.
On Drake.
like,
Me, I think it's, I'm sure it's fake.
Drake face to the world.
Because it's an African tour.
African tour.
Nairobi. Hata Kigali.
Yeah, apparently he's doing a tour. African
Sasa ndo kuwe safe by 2 by 2 za Kigali. Kigali.
Manze.
Uko for sure ataenda.
Huko
Uko sure ate.
Uko for sure.
hatutadanganywa.
Another round.
Yeah, for sure.
Yeah, but let's see, labda nimeona president wa Grammys anakuja kumeet Ruto.
Ai.
After kuja I host
Tulikuwa
Maybe atatuletea kamsanii,
Grammys.
Ai.
atasema I can organize.
Ai, hapana.
Ooh.
Mi nataka tu kujua wapi. Like, ita happen wapi?
Si State House ama wapi?
Talanta Stadium. Wa. What is this?
Amekuja kuona preso.
Hapana, nasema kama ya Drake ni
Drake. Si wa Grammy.
hiyo ya Drake.
ukweli.
Oh, unasema
Maybe Talanta.
Itakuwa ready.
oh, itakuwa Talanta maybe.
Itakuwa ready. I hope.
By that time, si najua Talanta lazima ikuwe ready for AFCON.
Haijamaliza by the way.
So
Oh, I
AFCON.
lazima ikuwe inspected nini kila kitu wewe before AFCON ianze.
see.
Wait, AFCON ni before ama after elections?
Before elections.
Before elections.
Just before.
Wa.
Sasa hapo
Saa Drake anakuja saa ngapi?
Energy itakuwa hii country, I don't know tutakuwa wapi.
hata tunaweza tembea kwa manoti kutao watu
Kai.
Kai, ashuke.
wakibribe campaign.
Christ.
Arudi Sugoi.
Yeah.
Nakwambia tunaenda hiyo Drake na mguu. Ambie watu wa Juja.
Manze.
Hata iekwe Sugoi tunaenda.
Tutaenda.
Hey, hey, lazima tupige sherehe bwana.
Manze.
Ai.
But I think kutravel Rwanda inakufanya tu na feel walai we deserve better. We really deserve. Like kuna very kwanza mi hiyo story ya concert for someone who loves outside, mi niko aki imagine wakieka place kama BK Arena, maybe hiyo Talanta itakuwa hivyo. Na alafu kukue tu swift. Sijui mbona tunakuanga na vurugu hivyo kama Wakenya, but haikuwa serious like that.
Ni trauma yetu inakonga trauma.
Mi naona inatoka huko juu.
Yetu ni trauma like tunafaa tu to heal juu I mean nilihave like unaona ile unajenjwa hadi yani huamini. Mi nilikuwa tu in disbelief your time, like
Ah.
But mi niliona Rwanda ikiwa too calm.
tuli have a good time.
I think it's too calm for
Sasa unaona ilikuwa
Oh.
Si unaona?
imetulia
The
iko too,
sana.
same same way, the same same
let me say,
Huyo amezoea vurugu.
people wanaona Maraga he's a soft politician.
let me say where I'm coming from.
Sasa unaona
Let
Nyinyi
ndio
me say where I'm coming
ndio
hawa hawa.
from.
hawa.
Unajua when you go, and part of the reason why I regretted going to the Genocide Memorial as a first thing, like this is a country where people waliuana in massive numbers not too long ago, like 1994, somewhere there.
Yeah. 4.
Just too long ago, but okay.
Ni 94.
That's not too long ago.
That's not too long ago.
Si mbali.
Okay.
Huo ni
We can
32.
millennial.
debate whether it's too long ago or not.
32, 31. 32.
32 say.
It's almost like I can't tell Kama kila mtu ako too quiet willingly
Oh, okay.
Mm.
ama
Oh, it
Ah,
it's something be some
up.
unaweza poke msee alafu
suppressed. Like, I swear to God, when you're in Nairobi, you can tell how wasee wanaweza pigana.
Mm.
Like, we are so way like, okay, kama juzi jana niligongwa boda, nilikuwa iligongwa kwa roundabout.
Eh. Oh.
It didn't take even 5 minutes. Like, boda guys were there. Like, this guy came, apologized, of course, hakuchomewa nini or anything.
Oh, I see.
But we have so much, there's energy that you can see in the city, hata through art, graffiti, like people vandalizing.
Mm. Mm-hmm. Yeah, for sure. Mm.
I think Rwanda ilikuwa, hey, I don't know.
Was suppressed.
I see, it's hard for me to say that you guys became this peaceful all of a sudden.
Mm-hmm.
But
I
Okay, fine.
liliona pia Kagame, prezo wao, kuna venye nimeshindwa kuweka in a good way, ni kama dictator
mm-hmm.
Dictator.
ish.
So there's that.
So kuna hiyo pia.
Oh.
Alafu pia yeye ndio unifying factor. So pia akienda kanaweza tokea.
Now we'll see what's actually there.
So kuna wasee tu akiishia, maybe hiyo stuff inaweza happen tena.
Mm.
But aren't we too old?
So utaka abaki kiplani.
Aren't we too old for that shit?
Oh.
Sasa si huko.
Oh. Ni kama Kenya tu sahii tribalism.
As in waona wanataka
Unakuja unaniambia mimi tribal. Tufanye?
like, but
Si ni
Man.
huko wako way way behind kiplani.
Wakenya, we are all suffering the same.
Unaonanga ni
Siko sure kama ni like a good evolution ama they still.
city pekee ne nilikuwa naona ni the city pekee ime develop like ile world
Yeah, that's
Mm.
class and everything.
Uko ndani ndani ni ushago still.
Huku kwingine
like kila mahali ni
Eh, like
Mbaya.
ushago.
si venye unaweza kuja uexplore Kenya useme you can go to Nairobi, Nakuru,
Unaingia Kiambu.
Mombasa.
Mombasa, huko ni Kigali.
Oh.
Then na kuna so many things to do actually. So
Imagine wako na cinemas na sijui inafunguliwa only at specific days of the month.
summer inaitwa Summer Fridays.
Like, you can't just go.
You can't just go watch a movie.
Ati tumetoka hivi pod tunaenda.
Ati unaona kaa sahii tunaweza amua tuende tuone Michael Jackson sahii.
Ah ah.
Hakuna cinema iko open all the time for you to go.
Yeah.
When I was searching for cinemas in Kigali, I think the videos nilikuwa naona ni za vitu za kitambo za zilitrend like 23, 24 movies zenye zilikuwa zinashow hiyo
2020 sijui. Mm.
So wanaona Avengers.
time. Yeah.
Avatar ile ya kwanza.
Eh,
And they go in cinemas.
What?
exactly.
That is crazy work.
Yeah.
Mm.
Crazy. It's a bit crazy. But yeah, it's good to see that other side of the world.
Yeah.
But I have a disturbing question.
Yeah, it is.
Mm-hmm.
What do women want?
Sasa tumeenda kuongelea Kigali, what do we mean?
Yeah.
We want a better country. We want
Hapana, hata si hiyo angle, si na hiyo angle.
In terms of
We want a lot of things.
money.
Mnakuwa empowered, mnafanyishwa kila kitu, mnatolewa from grass to grace.
everything.
Na nani?
Alafu with your significant others, alafu kidogo kidogo ndio hao nyinyi watu wa makucha yani.
Grass to grass.
Mnaona mwende tu watu wa makucha, as in watu tu wa ndekaje, watu tu wa kawaida.
Oh, instead of mwenye ametu empower.
Nani ametu empower?
Ati?
Mwenye una date.
Kwani una, oh.
Ikifika mkisha unaenda
Oh, so kisha kwa empowered unamwacha unaenda. Watafuta mtu mwingine amekuwa
I mean, si kama dem ana dem.
unatafuta Ben 10.
empowered ka wewe.
Si unaenda unatafuta new empowerment.
Exactly.
Uko empowered times two.
I empower dem mwingine.
Initiative. Take initiative.
Na pia unampea chance ya kuinua mwingine.
Exactly, hiyo ni kukua girls girl, ana empower dem mwingine.
Hello? Hello?
Like, see an issue.
Lakini kwa Megan ikifanyiwa hivyo inakuwa sasa
Eh, guy.
juu kwanza ya Megan to yeye ndo alicheatwa kwanza.
Wa. Mi wacha
Nani?
Klay Thompson alikama aka clear out kila kitu.
But mwanamke anakuanga na reason ya kucheat.
Alicheat mwanamke
alicheat mara saba.
Wanaume hufanya tu.
alicheatwa kwanza, Megan alicheat,
Nani alicheat wa kwanza?
Ai.
alafu do yake hiyo 300K yenye alikuwa anapewa karibu kila wiki ikatolewa.
Men can lie.
Men can
Hata siko kwa hiyo relationship and I know it's a
Wait, unajua sijui
lie.
lie.
story. Megan ni nani?
Si Klay alisema hivyo?
Megan Thee Stallion, we know.
Megan mwenye alikuwa amefall hands, body, kila kitu
Wamekosana na boyfriend yake.
Okay.
deep.
Sasa ndio alicheatwa
Na alicheat on the boyfriend.
Hapana.
kwanza. Klay mimi na believe the men.
Ai, uongo.
Alicheatwa kwanza akacut off do yenye alikuwa anampea upkeep.
Men can lie. But okay. Sa, nani?
Nani huyo?
Megan alikuwa,
Huyo?
Klay ndo alikuwa
Claire alikuwa anapatia
Hata mimi sikuwa
anamtumia.
Megan
najua Klay, mimi nilimjua juu ya Megan.
the dog.
Klay ni msanii.
Anyway,
No cap though. No one knew that
Ni msanii wa
tulikuwa
nigga.
mbake.
tunamjuaje? Ehe.
Like he's a huge, huge basketballer.
So Klay was giving Megan
To whom? To whom?
Tu kama tumjui ni huge aje?
300K.
Kwa team players wake. Si hatumjui, hatumtambui, hatujaimsikia, hatujai.
Ne.
Ngojeni kwanza nishikanishe story.
Nini madi?
Ehe.
Oh, na process.
Kwanza akona sijui kama si unajua mambo za NBA, unajua?
Okay.
Unajua Golden State Warriors.
Mimi sijui vizuri.
Enyewe no maana.
Mi najua ehe.
Sasa si alikuwa unaona ile time Prime GSW. Yeye ndo alikuwa among the players.
Hata Prime hatukuwa tunamjua, but sawa.
Nani?
Huyo.
Hata nawajua kweli.
Mwana mapua imelala.
Anyway. Kwa hii side ingine, kwa hii side wanaume wanamjua na pia wasee wengi wanamjua. Labda ni nyinyi watatu tu hamjui.
Ai. Nani anajali Kenya wanaume wanajua?
So alicut off 300K yenye alikuwa anampea, I guess per week.
Meg.
300K. Okay.
Hey.
Alikuwa sijui kama ni per week ama ni per month, sijui.
All right.
Nice.
So kumnyimanyima hizo vitu fulani, Megan akaruka ile mogi ingine.
Akacheat na nani?
Bro, si yeye ndo alisema, si amecheat.
Sasa atuambie evidence, atuambie kila kitu.
Atupe evidence.
After hapo ndio kile akaona kumbe ushanitoka juu ya kukatakata vitu mbili tatu. Pia akasema same same way, give Caesar what belongs to Caesar.
Akacheat.
Sasa kucheat, so kucheat sasa ndio Megan anafanya ikae ni kama oh, yeye ndo wa kwanza kucheatiwa na yeye as in,
And he gave Caesar 7 times.
Ai. Please, mi naamini Megan, hii yenyu ni hii ni jaba hii.
Jaba na alisema sasa si mimi naamini
First up, aya.
Sasa of course
mwanaume.
Side ya Megan sasa.
atakuja jitetee.
Side ya Megan, apparently Clay alicheat 7 times.
Oh.
Ndo akastep. Apparently. Siko kwa relationship yao sijui, but
Allegedly, man.
Yeah.
that is what she said. Alichoka. Sasa mimi nashangaa lakini.
Sorry.
Now, you see, that is where I'm at.
Exactly.
That is where I'm at. Nahurumia Megan, but siwezi mhurumia after what he did to Tory.
Hey!
Oh, ilikuwa uongo?
Mjamaa ako kwa jela hadi saa hii.
Yeah, Tory bado ako ndani.
Alishoot, ilikuwa glass.
Yeah, bado ako ndani.
She stepped on glass, but she said Tory shot her on the leg. Tory went to jail na kashutiwa sijui 17 times ama was stabbed 17 times.
Alikuwa dead.
Stabbed 17 times in jail because of something he didn't do.
Alafu sahii mademo anakuja hapo anaanza kusema ati in honor of Megan let's cheat today.
From the word go.
Zilikuwa zimetrend.
Oh,
Niko sure.
Tuende kazi, girls.
really? I didn't know.
Niko sure walikuwa among Uliretweet hiyo stuff.
Kumhurumia na mhurumia lakini ai.
Nani? Kwani?
Hey. Nakwambia mwanaume ya Bridget anaumia.
Ati nini?
I think, listen, mimi issue yangu inakwanga the way cheating for men na women inakwanga treated very differently.
If he exists.
Yep.
For women, inakanga ni kama such a PhD, a thesis, a big issue. Why is it like, first off, cheating is not a good thing.
Once you've done it, it's over for them.
Like it's, you see, yes, it's not, and it's disrespect to one another, like if you cheat.
When both genders, it's not a good thing. Cuts across. Yes.
But I think issue yangu inakuanga, mbona cheating isitreatiwe the same way ya venye ya wanaume inatreatiwa? Like nikikwambia wewe tumekosana boyfriend yangu juu alicheat, itaka tu it's such a normal thing.
Men do that.
Yeah, men are monogamous.
Polygamous
Women are very polygamous rather.
Polygamous.
Women are very polygamous as well.
as well.
It's just the respect and then you need like I'm in this relationship, like the respect too. Because I mean, si kila mtu akuwa kwa relationship to shy like someone, but you've never done anything about it. I'm asking for a friend.
Aliku DM.
I'm asking, like uko kwa relationship, but umeona someone uko but you do nothing about it.
Oh, no.
Sindio?
Hey, I mean, now
It happens to everyone.
It happens to everyone.
there's thinking, but there's doing.
You see how that is not monogamous, but you hiyo to respect. So I think issue inakwanga venye mwanamke akicheat inakwanga yani ni crisis.
It's because women cheat.
Why? It's not
Ati women,
Cheating ya women is more emotional.
supposed to be. Ehe, yenyu.
Wewe.
Bruh, that is just a theory enye
ukienda kupatia mtu mwingine mimba, hakuna emotion.
Si theory.
Eti hivyo.
Why is it emotional?
Ni theory. Alafu mbona wanawake wao wanaongelelewa like hivyo? Like nani amesema?
Turudi 254.
Acha
Si turudi tu 254.
nisijiongelele.
Hizi examples zenye tumeonaona tu the few weeks zimepita.
No, I mean, inakwanga tu so unfair for some reason. Like mi sijui mbona for cheating for women inakanga such a big, inafaa ikuwe hold the
Mi niko na swali kwako
So yenye
same standard.
Juju. Niko na swali kwako.
imehappen, hii imehappen juzi kwa hii celebrity couple, it should be treated normal, yeah?
Niko na swali kwako before tuende hapo.
Yeah.
Huku kwa na shori ya cheat, unaweza mforgive?
Oh. Zi.
But ukicheat, una expect akuforgive, si ndio?
Akuforgive.
Zi, tuachane tu.
But utakuwa hapo kimbela, hey, it was the devil, it was not me.
Ah, zi, hapana. Ah.
Oh, wasn't forgive?
Ah.
But see, kuna kwanga na hii theory mwenye
Hadi iliona
Ukibomolewa once.
hapana, boyfriend yako.
hadi uambie mama yako akute anitext haiwezi.
Walai.
Haiwezi.
Si mi
And you're okay if the same is done?
like,
Kwa nini? Kwanza kwa mwanaume ni
but nilisikia mwanaume akikuforgive juu ya cheating anakupenda for real.
hakuna. Oh, ni simp.
Ukweli. Ukweli.
Huyo ni fala.
If a man forgives you after cheating, that man is in
He loves you, girl. He loves you.
And
love, brother.
Huyo boy ni fala.
true test of love.
Oh, but ngoja.
Hiyo ni true test of love.
Dem akikuforgive ukicheat, huyo msichana ni she's so wrong.
Usimforgive? Kwani usini forgive? Si unisi forgive? Usini forgive?
She needs to understand men are polygamous.
Hapana. Kwani usini kwa nini?
A man cannot stay with one woman. A man has to see and touch and feel.
Even women can't stay with one man, bruh.
Men are visual beings.
Lakini kuna madema kwa nini
Angoa.
Hata mi niko visual.
but nikuulize, but kwa nini mademu wengi?
Everybody is visual as long as they have eyes.
Okay, si mademu wengi. Mademu wenye nimeona scenario zao mob kwa internet nini Twitter, wakiconfess wako ready kukaa na boy mwenye ako na bibi mwingine, bora wanaspoiliwa, bora wanapewa do. Like hawana shida.
I mean, priorities too.
Si kuna
Hawana shida, bora mi unanipea do na uko na bibi mwingine, wanalipia rent nini nini nini. Anasort kila kitu yenye anadai, hana shida.
Si ni same na men pia.
Men ni ngumu.
Men aje, si kuna side niggas? Kwani hiyo side niggas kazi yao ni gani? Si inakuanga tu kuspoiliwa na kukaa hapo na kupeana mti.
Wengi sana. Wacha nikwambie, mnakanga tu hapa mnadanganyana. Mimi
Uko na beste? Ama umeweka nani?
wanaume wengi huku mko mnakwanga maside huku, hapana.
Kuna mwenye umeweka? Okay.
I don't do that now.
Ah.
I'm loyal to one man.
Una boy wa kuempower. Simesema mna empower watu huku nje.
No.
Ah. Hiyo empowering ndo tunafaitia sahi.
Tunawapea chance ya kuempower wengine.
Tumempea chance ya kuempower wengine mi. But huku nje nyi wengi ni maside, but mnakwanga tu na mnaongea sana and who are we to judge?
Oh, ni watu sio ni wanaume wanaongea sana wakidhani wao ndo main, kumbe ni side.
Like
Ama unamaanisha?
unaweza pata hivyo in most times.
Wa wacha sasa nikuambie venye hiyo sekta ni ngori.
Juu unaweza kuwa hapo unasema niko na mtu,
Unadhani hapo my child, my girl, my girl.
Niko true.
my girl, my girl, my...
Hebu tuambie.
Your girl has a husband. Akona master. Na kama bila hiyo master huo spoiliwi. So lazima unyamaze huko nyuma ndo ngoje mazuri.
Na kuna wenye utolerate, I think that was my point. Like kuna watu watakam watakuja very loud about it. Oh, I can't, oh, I can't. Wataongea tu, but in ama like in
But
Wako sawa.
real life,
But by the way, wenyewe mko ready ku sign prenup kwa marriage zenu?
mbaya.
For sure.
Ah.
Sijafikiria like that.
Hakuna shida ya prenup.
Hujafikiria?
Oh.
Bora kila mtu alikuja na kitu yake. Ah, buda. Tusaini prenup.
For sure.
Na kama tumejenga pamoja tuna half sis.
Na kuna kuweka property under your mother.
Na kama umse zi
Tunaweka under LLC kampuni.
unajua kujenga pamoja kuna kama we umejenga, umechora manyumba, mi sitaki kula pesa za manyumba zako. Wacha mi kaa niko industry ingine nikulie. But kama tuko na joint account ama maybe tumefanya kitu, lakini kama huo msee endo alijenga akukujia kawe ka architect ati unichoree, alienda akasource msee mwingine nini nini kila kitu, technically mkiachana hiyo nyumba ni yake basi.
But kama hiyo nyumba mmejenga nyote. Kama hakuna hivyo. Kweli.
But kama si kuna kwanga na stuff kama amecontribute, hata kama ni nan or kama haja contribute at all,
Kama haja contribute, contribute,
Hata feeling.
hata kusimama emotional support.
Emotional support.
Nini?
wapi?
Sijui fundi amefanya nini, unakuja nakwambia, "Oh babe.
Unamwambia don't worry baby.
Oh, lakini alafu
Imagine shoulder to lean on.
Hapo nimecontribute."
We
foreman anampigia saa hizo atume pesa.
Anamwambia nyumba mawe
Kwanza imeflood.
Si niko hapo
toshi.
si ndio unamsupport emotionally,
emotionally.
Unamwambia tena, oi.
don't worry, no. Yeah, like uko tu there.
Oi.
Puzi labda mwende millennials. Sisi
Ai, supporting si lazima ikuwe financial.
endea millennials.
Kuna
Unaweza kusupport
By the like
psychological,
usichizi.
Kwa in a court of law
yeah.
Na
kunanga,
spiritual.
kusupport usichizi.
in a court of law kunanga ati nilimwekea kwa mabega hapa.
Oi. Unakaa mara ngapi?
Manze, mimi by the hey, akan mtanipea share yangu kan nimekusupport emotional.
Au unaambiwa uende ukatengenezwa makucha na huyo mtu wako.
Oi.
Tulia kababa.
Oi. Makucha ni 7,000 tu. Oh, ni pesa. Oi.
Imagine. Oh,
7,002.
Two.
pesa kidogo, pesa kidogo.
Two.
Yani imagine una save 7,000, unataka una cheat juu ndo save 7K. For just for example.
Una cheat ndo usave 7K. What?
What do you mean? Na cheat ni
Si umesema nini ya hizo services za usiku kucha ni 7K.
Kama kucha.
Za usiku kucha. Si umesema ni 7,000.
enda home.
Nakwambia gumbaru.
Enda home. No. Ona kila mtu tu ana side like wa
Zinahonga how much?
Wa. Ama ni venye hujavaa viatu leo. Hizo ni nini? Maclogs.
Bado nataka mnijibu tu basi.
Alikuwa anaulizwa kama ni back in stock.
Wataka tujibu nini? Sasa hiyo swali yako tunafaa kusema. Hebu tuambie.
Si ndio mnafaa kuniambia? Sina goja mnijibu.
So, okay, wataka tujibu nini? After your 7,000.
Sijui. Nasema wazee msee anaweza sitaki kusema, siwezi sema majina za watu.
Usiseme majina.
Msee siwezi sema, ndo nasema una save 7, unataka kusave 7K
7,000.
ndo ucheat ama kitu kaa hiyo.
I apply inge hivyo.
Not unless una cheat kwa nail tech.
Sasa unanijibu tu.
Si kusave, kwani a woman can't have desires?
Yeah.
Na labda
Oh, okay.
But to be fair, I get penye unatoka. Unajua penye unaenda pia.
Ndo maana siwezi eka
Na sasa, but from the
Useme.
plainly.
word go, I know the celebrity couple you're trying to like pinch
Yeah.
I see, I know as well.
pinch. But from the word go, hata kwa podcast, madam alikuwa anasema yeye anataka mtu ako na beard. Same muscular. As in she said, but the
Oh.
Oh, juu sahii ndo clips zimeanza kusurface, kuresurface.
man was not listening. Bana. The man was not listening.
Kama ilikuwa tu banter.
The man just saw me as long as I'm fending for you. Wazi wazi. Anasahau anafaa kumea nywele hapa.
Ungeinvest kwa beard oil badala ya event.
We. Kwani na affectingi sana mkiwa cheated on? Like, ushaikuwa cheated on?
I like that question.
Zi.
Oh.
Ama sijajua.
Mbona amesema?
But then
Ama ni basi sijajua.
mbona dem akicheat?
Unajua by the way sijua at the end of the day.
Oh.
Ngoja, mbona dem akicheat inakwanga so mnakwanga ego heart.
Unaweza
Ni
Ego yenu inakwanga heart. As in,
But hata zetu zinakuanga hurt, guys.
scenario kaa hiyo ni juu sina
ati?
ati?
Si hata yetu itakuwa hurt.
Ndo nashangaa ni kasi tunahatiwangwa na rasa au kihatiwa na roho. I don't get it.
Oh, like yao ni inakuwa ugonjwa kabisa.
Inakwanga ati umenifanyia hivyo.
nijue
Nini? Hata tumefanyia mara watu wangapi?
nijue huyo mdema pale alikuwa yani umetolewa, yani ile literally, yani umeona.
Wametoana. Wametoana.
Ametoana.
Lakini huko unajua huyo msee like tulijua
Angemea tu nywele kwa.
huyo msee after ashakuwa popular akasema acha tu combine forces nijaribu kuinua na ile serious ile kabisa hadi channel nini hadi akafika followers mita.
Akaempower.
Empowerment.
Venye inafaa.
Basi hata yeye anajaribu kuempower hii side ingine, makucha zake zisiwaika vibaya.
Giving back to the society. Yeah.
Kwanza unajua kuna time aliita unajua funny enough ni alimuita
So unaona naweza empower msee mwingine sahi.
Unajua huwezi empower mtu mmoja.
kwa podcast yake.
Huwezi empower mtu mmoja, lazima uempower
Alishamuinvite kwa podcast yake.
Oh, alafu?
a team.
Nail tech.
Yeah.
Oh, this is messy.
Ah! Okay,
No way.
You all don't know this shit?
crazy.
No.
Kwani mnakuanga wapi?
No.
Wallahi sijafuatilia hiyo stuff like seriously like that.
Oh. What ni mbaya?
Nail tech alikaenda kwa pod.
Hello. Come on.
Manze.
Na alikuwa bubbly, alikuwa so happy.
Eh, city girls up. Ah, ah.
Akimhost, he was happy. Oh my days.
Ilikuwa yaani uko na guts hadi akaanza kusema oh sijui ulianza kuweka kucha in a crazy way nini nini, ukaanza kuweka madoido doido mob.
Okay, that's spicy.
Ulinitoka comfort zone.
Bro.
Ya makucha.
Ni vitu ziko ama ni nini?
Haya, angalia.
Twitter.
Wacha nitazitupa zote.
Penda X. Penda Twitter.
Nitakutumia. Ni mbaya. Ni mbaya.
Kai. Well,
But that's painful.
Hadi unaonyesha, unajua kuna kitu mbaya kama maybe hiyo that after amerecord itoke, mko hapo home na watoi na watch hiyo pod.
But I mean, umenitoka comfort zone.
7,000 empowerment.
Alinitoa hapo.
wow. I mean,
But unajua ukiempower mtu mmoja lazima ende empower wengine. Isn't that like lazima mmenyi wote.
CSR.
You grow as
thank you.
So the only
a team. So labda alikuwa anataka tu pia nilite kwake asibaki tu hapo. You know, a grow pia yeye. You know?
Yeah.
Sasa ako na vits.
So unajua
You
Sijui
hii part
see?
kama ni vits ama demi.
ingine angekonga na baba dem angeempower. You see?
So it's a two-way
Giving back, giving back.
Empowering.
traffic.
Yeah.
Yeah.
Empower huko ni empower huko.
Empower huko.
Empower, empower.
Power is the point.
Power is the point for sure.
PowerPoint.
Yes.
Build strong, then spread the strength.
Wow.
Amen. Hivyo sasa.
Come on, let us all grow strong.
Yes.
Mnaweza kuwa okay na situation kaa hiyo. Like mnakaa mnaagana hadi.
Naweza kuvaa.
Mnakaa na mnaagana.
Bridget atalia, huyu atachapana, Bridget atalia.
Wewe mama yako, shosho yenu,
Mi nitalia.
Mnaweza kaa muagane hivyo by the way.
anko yako, nyi wote.
Aje?
Juu venye mmeisema.
Nini?
Kuempower pia huku nje.
Tukae na sasa kama bwanangu alafu tu agree.
Kama
I empower wengine.
Oh, I
nimeagree.
Kama ni
empowered wengine.
Like nyi wote
agreement ni sawa.
Kama
mna agree.
But siwezi agree kitu kwa hiyo, but kama wali agree ni sawa.
nimeagree jua tu sikupendi for real.
Mimi siwezi.
Hey, but hapo mapenzi iko shaky.
Eh.
Ukiagree.
Once umefungua mlango, kwanza relationship inakuanga very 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 sensitive. Ukishafungua mlango ya one demon, them demons come in.
They
They come in, all of them.
Lord knows.
Wa me, I know a couple that walikuanga na nilikuwa shida nikiwaambia ati what is open relationship?
Walikuwa kwa
Kama hamtakani, hamtakani, muende.
Hawezi open relationship. Ai, haikuangi hivyo.
Sawa, akasema, "Oh no, me I'm open, me I'm easy,
Si serious hivyo.
Yeah.
me I know me
Bridget amesema.
Yeah.
Muthoni, you're too closed, you're too uptight."
Yeah, hawezi kuwa in an open relationship.
What the hell is that?
Nitawanyorosha.
Okay, but define open relationship.
I feel like naweza.
None.
Have you ever been in one?
No, but when I'm
Hey. Open, open to air.
Always mind.
thinking, when I'm thinking about it, niko tu.
Hebu define venye unaijua.
Ushaikuwa in an open relationship?
Hajai.
No, but ni
Hebu define what's open.
Would you want to?
something, I mean, like it's something maybe I'd keep an open mind, but by the time I'm keeping an open mind to that thing, inamaanisha, maybe I don't even love that person like that.
Absolutely, and that's the thing.
Yeah, that's the issue.
And that's the thing, yeah.
Jumin come, I mean, for the plot, but at what cost?
Haumpendi.
See, yeah, for sure.
Ain't no plot there.
Na pia yeye hujua hakupendi.
Oh, never.
Ai, uwezi?
Mi siwezi for sure.
Hawezi open.
Awezi for sure.
Mimi naweza kucha. Ati, babe, today I'm going to meet Sarah. Eh? Sarah de who?
Eh.
Si unajua watu walikuwa na POV, angalia hii POV, angalia hii POV ingine.
From where? Si wote tunaenda kumeet.
At least mdemo wako ama wewe unajua anaenda kwa Sara. At least unajua Sara ko like ako sawa. Ana nini yoyote.
Oh, hana diseases and shit.
Ana any diseases and everything.
Eh.
At least unajua anaendea huyu na ako sawa.
I have multiple personalities. Call me Sarah, babe.
Yeah. I can be
Period.
Baby, today call me Sarah.
Sarah for you.
Tomorrow I'm Angela. Ni hairstyle tu.
Alafu sasa pia wewe maybe unaenda kwa huyo mse mwingine.
Kwa different. Na makucha.
No.
Na anajua uko
Mbaki tu single.
Service to the nation.
sawa.
Simbaki tu as in,
Maybe mbaki tu single. I mean,
why would you want to stress yourself that much? Because hiyo ni stress.
inakaa a lot of work.
But sasa in an open relationship, both of you know what you're doing on the side. So haufichi, how
At least ana ufichi.
Hakuna kuficha.
it's leo ni day ya Kevo.
Na uko sawa na ile una usijam.
Leo niko shift. Niko shift kwingine.
Shift.
Leo sikam mtaa. Unagana tu hivyo leo manze sikam.
I don't think tunapendana.
Hiyo ndo siku mnajua happy si short form ya happiness.
Niko na office boyfriend.
Wait.
Buda, wewe.
But unajua kuna wasee maybe in terms of wera, in terms of mechi maybe hamjapelekana, mko in the same place.
I mean, like, you can always make it work.
So unibambi
Si kuna kwanga na sex therapist.
hiyo ita work.
Sasa naweza kufunza, sita nikufunze.
Ndo nasema cheki hai work.
Hujui kutumia kitu ulizaliwa nayo.
Tufunzane.
That is sad.
Anakwambia cheki hai work, huo ni bambi venye nafaa kuwa. Acha niende kwa huyu msee mwenye
Anajua.
ndafeel vizuri. Pia wewe unaweza enda, but tukikaa hivi pamoja mnajibamba tu. Like hamna nyinyi
Tunajibamba tukifanya tukigusana forehead.
Kwenye tu threads.
Tunajibamba tukidu.
mkihang out pamoja, yani mko tu
Oh, vibe.
Oh,
sawa, vibes nini,
Si tukwe
chemistry iko poa.
chemistry iko fiti.
mabeshte ikwe vibe basi.
Si nyinyi ni mabeste tu.
But tunaishi pamoja.
Si nyinyi mabeste.
Interesting. Very interesting. I mean,
Open relationships zio kwa hivyo.
I mean, kuna upuzi fulani utaniletea mimi.
I think we're too African for these things.
I feel like mnaweza learn. Mnaweza learn.
Ni nini ya kulani?
Mnaweza learn.
Na anakuambia magoti zake hizi nini?
Unalani nini? Kuchukia partner wako. Ebu imagine partner wako.
Sikukunywa supu nikiwa teenager.
Partner wako.
Ana calcium.
Ooh.
Ati hezi meza ya lactose intolerant.
First of all,
Sorry, yako lactose
Simwachane tu.
lactose.
intolerant.
Does it not? It lactose, man. Haina.
As in, unasema, unaona vitu kaa hizo maybe inaweza kuwa ni defining for that man.
Oh, okay.
Aseme acha niende
Yeah, huyu amezaangi. That's well busy.
acha niende kwa mwenye ana meza.
Yuck, guys.
But ni proteins. Hii ni protein shake.
Hey, okay.
But
No, no.
But umeelewa kenye namaanisha.
I see.
like
Na
I hear you.
me naweza ni zoza as fuck.
pia same same ina apply maybe all boys maybe beacon nafikishi.
Imekaa vingi sana.
Me, I'm a jealous girlfriend.
Mi naona mwachane tu.
Nataka mali yangu ikuwe mali yangu.
That's enough reason.
Absolutely.
Ala, issue inakuanga huwezi pata both, as in ni ngumu sana.
Exactly.
Upate?
Kupata
Kuna moja uta tolerate.
oh,
Tolerate nini?
Most of venye
like
Oh, Sara wa kando.
nasema kama utapata msee maybe mna vibe nini nini kila kitu, alafu hii side ingine, alafu utapata maybe hii side ingine anabamba but personality wise ama
Oh, game haikupa.
Personality.
am vibe.
Oh, mnaweza, oh.
Hakuna the perfect one for you.
Una get?
I hakuna.
Kuna moja utatolerate.
Hiyo ni mentality. Kuna mwenye anaweza kuwa na both.
Si ndo nasema sijakataa.
But ni okay. Well.
Hit or miss.
Tolerate mi hakuna kitu na tolerate mimi. Naweza tolerate kutowapiga.
Come perfectly.
I can try tolerate that.
Ama msee maybe ako na hiyo pake nini kila kitu anakukapoa but
Kitandani hana pake. No.
Oh.
inakuja si ati inakuja na factors ni mob.
But si unavumilia tu, unafunga tu macho, unakumbuka madhao.
So hiyo utavumilia. Si ndo nasema kuna kitu tu moja utatolerate.
Unafunga macho.
Unakumbuka madhao, unaona tu acha
Bro, miaka
I feel like
Uko tu
hadi
ita get
sawa.
ufike 60.
ni sawa tu.
Sawa, hadi ufike 60.
Ai, unafanya tu hivi. Game ni blind.
Hey, na uko na sasa unaona issue ni utakuwa na hizo mathaa uone leo ni kama sijabambika cha
Tafute kwingine.
Mungu alikusaidia na
BNB nini nini.
Uende empowerment.
vidole na utumii.
Ndo uende hadi BNB kwa rahisi.
We baddest DJ kafari.
Ndo nasema ndo uende, ndo opt kwenda BNB si rahisi pia.
That's true.
Si rahisi.
what?
Me.
Anyway, let's
Tough times, tough times.
Juu hizo ni miaka mob.
have this conversation after we are all married. In 20, 30 years.
Hawezi.
In 20, 30
Kuna vitu
Watch out to circle back.
years.
We will circle back.
Yes, yes. Well.
We, anyway.
Hatuko hapo bado.
Ni hayo tu kwa sasa nilikuwa nayo.
But mimi nimeona relationship yenye walianza kuwa hivyo open. Open ati you can bring one, I can bring one. We can have fun, we can have four sums, two sums, 57 sums.
Oh, Sam.
Sahi hawako.
Aiku waliachana.
Wako pamoja, but like mentally hakuna mtu wako.
Trust pay na break.
Juu huu chali leo analeta madem na anataka kufanya watch, next time wewe unaleta machali unataka kufanya watch.
Kwa nini Didi? Kwa nini P Diddy?
Bro, it's some sick. Na nakwambia ukifungulia demon moja zinakujanga geng geng.
Zote zingine.
Crazy.
Zinakujanga hivi.
Gang gang.
What?
Shit.
Stay faithful, guys.
Just stay with your person, stay faithful.
Loyalty is the most bare minimum shit you can ever do in a relationship.
It really is. It really is.
That is one thing I'm telling you.
See an issue like it's near to respect, to be honest.
Kuna issues mingi kwa relationship. Na bado unakimbizana na loyalty. You have a long way to go.
But wewe ndo umekaa, wewe ndo unaweza tu advice.
So nakwambia loyalty is some of is the
Oh, hata weno ako na mtu.
Oh.
most bare minimum.
But how many years?
A long time.
Ako 1, 2, 3,
Uko in love.
Anniversary?
4, 5, 6, 7.
Two and something.
2.5.
Hey.
Okay. Ina.
Nika hii relationship kuna mtu mwingine anakuanga ako na
Oh,
Si niko, si mi do that deal.
numbers.
Sinaendanga date na wao.
yeah.
Yeah.
Oh, ndio kuchukua picha.
Hao ndio
Oh,
Oh, wewe ndo
my, mi ndio
cameraman.
photographer.
hao ndio my mom and dad.
Wewe ndo photographer.
Oh.
Nanga tu ya.
Tupige hii angle.
Sometimes.
Nipige kasi angali.
Yeah.
Hii ni Bambi.
Utakunywa milkshake gani leo?
Brijo, hii ni Bambi leo.
Imagine awa nani wananiambia tu nitakula nini?
Wanaku accommodate.
Wananibuyia chakula.
Oh.
Yeah.
Yeah.
I love it here, guys.
You have to feed the hungry.
Alafu sasa kuna na ile hiyo vako mkienda maybe kuwatch movies alafu nakwambia yule boy amekuangalia sana, ana umse upulizo vako.
Yeah.
Oh, so akutafuti.
Huwezi feel, sijai feel awkward niki third wheel.
So akutafuti ndo nasema so akutafuti.
Ajai.
Kumtafutia nini?
Anitafuti mtu anatafutia nini? Si mimi niko tu hapo na
Tafutie mtu.
Hapana.
wasupport.
No, she's capable by herself.
Hata kithird wheel. Ai, unafaa
Mm-mm. Niko tu hapo na wasupport.
anaambia ule chali ameiva, eh? Amesema ule dem amesema umeiva. Walai. Wa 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 wa.
Hatujakuwa in that situation, have we?
Imagine see. Not really. Like, hata kuna nah, mm-mm.
But Bridget ako na abilities za kupull the men. Hapo nimemwachia.
Ah. Oh, ni siaka siaka.
No, hata she does not need to do.
Hapa.
Akipita tu.
Awe.
Yeah.
Wewe.
Mnaona vile aliingia, the aura shifted.
Hello.
Hapa nyuma tuko na factory.
Come on.
Kuna mtu ame
Yeah. Yeah, you saw. Hata huwa hawork hard.
Yeah. Mimi nilikuwa namuongelesha nini nini, laptop zikafungwa.
One time.
Yeah, exactly. Like, Vitu zikakuwa set.
Nyinyi. Mko na mambo, you guys.
So you see?
So GLM hata yeah.
Karibu atuambie si tuende hapo peke yake.
Ah, crazy.
No, naona mnaweza kuja hii tu kuangalia hizi wiring zinakaa.
Yeah,
Nikuje nione venye
Yeah.
alafu unaona hizi lights
mnaekangaje lights.
Yeah.
waka poa. Zinawakanga pia different colors.
Nitakuja kuona inawakaje.
Atawashow.
Yeah.
Ina yeah, vile iko.
Venye inasimama hivi nini.
Yeah.
Yeah, nitakuja
Stands.
Vitu mob zinaweza simama huko.
ni yeah. Eh.
CTV stand pekee.
Mko na mambo, you guys.
That one ate. That one ate.
Yeah.
Oh, when did you guys start GLM?
Yeah.
Hebu tuambie tupatane ka history.
Oh, by that time mjatuliza kutuhusu.
Juu nyinyi
Nilikuwa niko
Ama you don't want to
mayapas.
I think
get to know us.
hamtaki kutujua ama juu mnasio
Rwanda.
Just kidding.
mnatujua.
Si tunawajua hao
Okay.
Like for real, but wanatujua.
wajui. Tumekumbuka by the way kuna audience.
Pole.
Oh.
Pole.
Wanatujua sana.
Hebu waambie.
Oh yeah, by the way.
GLM ilianza, okay, concept ilianza from 2022, but officially tulianza February 2023, sindo?
Yeah.
Yeah, the first, I think the first
Mbona in 2024 but 2023.
2020, oh, 2023, the first episode tulishoot 2023. So hiyo 2022 at the time si wote tulikuwa campus. So mi ndo nilikuwa namaliza shule pia, pilka pilka za kumaliza ama third year.
Kwa third year.
Third year, niko fourth year.
Shule ilikuwa inanicharaza.
Shule ilikuwa inatupeleka mbio si wote, but tulikuja tu kwa line, tulikuwa tunapenda podcasting as well at the time. Na mimi sasa juu nilikuwa nafanya journalism, like, na pia nilikuwa na experience ya TV na radio, nilikuwa niko, this is not the place I want to be. Like TV na radio iko na limits, like unaongea for 15 minutes break, 15, like 3 hour conversation wenye umeongea ni 1 hour for 3 hours. Ukicalculate vizuri umeongea for 1 hour. So nilisema tu, don't think this is my cup of tea. Like, na pia at the time pia nikaanza tu kufanya research, like juu kulikuwa na issues na management, juu nilikuwa tu kwa hiyo radio station as well. Kulikuwa na radio station shule, so nikifanya hiyo radio nilikuwa na work, Daystar.
JKUAT.
Daystar.
Oh.
Kwa Daystar, so nilikuwa Shine FM. Radio station ilikuwa inaitwa Shine FM. So nikifanya shule na hiyo radio station, like uko na shows nini, ile ku practice tu.
Walikuwa na kulipa ama kujibamba?
Ni voluntary, ni volunteer work. Na inakusaidia tu hata kwa resume pia. So yeah, like kufanya tu research, like how can you start your own radio station. Hapo sasa ndio nika get the knowledge of podcasting.
Yeah. Podcasting.
Pia we know pia alikuwa na, oh, sijiongelele.
Unajua leo nimeona you can't speak on my behalf.
Niko tu suonge.
You have the abilities.
Yeah, like I think concept ya GLM ili come in the most awkward hour. Like I was drawing like at 3 a.m.
3 a.m.
But I knew I've always wanted to speak on camera and just do things. Unajua mi nikigrow nilikuwa najua nitakuwa celeb, like bado naonanga nitakuwa celeb.
Oh, utakuwa.
When
Sisi wewe ni celeb.
Like, yeah, like I don't know how it happens, but I've always known.
this is where it's starting.
Wewe utakuwa star.
Yes.
Shadow. Come on.
Hey.
Period.
Yeah, but anyway, I've never gotten a logical reason as to how I got there, but I just had this heavy gut feeling to come up with something.
Yeah. Nice.
So who started GLM? Ama mlianza? Like mlikuwa mnajuana before,
Mlipatana tu.
Oh, so
obvious.
Tulikuwa high school moja.
yeah, tulikuwa high school
Oh.
Tulikuwa high school moja.
moja, but as I was writing down my things and figuring out what GLM would be, in my mind nilikuwa na someone else in mind, but I work out.
Hiyo najua.
So quickly, Brijo nilikuwa najua anafanya, alikuwa ameanza kufanya podcast
Radio.
Mi nilikuwa na podcast yangu solo sasa at the
yake. But an
Yeah.
time.
audio, yeah, an audio.
Sasa nilikuwa nimefocus tu ya ku a very funny name.
Ilikuwa inaitwa?
You are
Tukaitafute.
You Are Not Alone podcast.
not alone.
Oh, and you were alone.
So like nilikuwa tu na rant.
Oh.
So ni hata mimi mgeni unanithrowia shade, girl.
No.
Yeah.
Girl.
Yeah, like ilikuwa tu ya ku rant tu, like mi nilikuwa napenda tu kuongea sana. So nilikuwa na hiyo podcast at the time.
Okay.
Yeah. So got on call, nikamuuzia ndoto,
Na alikuwa na host mwingine.
Like a
akanunua. So 3 years later we are
Funny thing,
Shingapi?
here.
exactly.
All right.
Funny thing is hata nilikuwa pia tulikuwa tuanzisha podcast na msi mwingine beshte yangu, but haikuwa zina line. Like hatukuwa tunapatana, sote tulikuwa na the same challenge, like yeye na yule co-host wake wa kwanza, mi na yule nini, like vitu hazikuwa zina line.
Oh, time difference.
Ndio tukakaa chini tuka have like a serious 1 hour 2 hour call.
Mashida zenu mkazileta pamoja.
Hivyo tu ndio GLM ikakuja, like ikakuwa like a whole concept.
Why the name GLM?
Gurudumu la Maisha.
So In my 3 a.m.
At
At
Roho Mtakatifu alikuja
history classes.
drawing, like in my 3 a.m.
kaindi hivi.
holy hour, I just started to write. I write a lot. What I'd want to talk about. Like, niko na hii thought ya nataka kuongea on camera. So what is it that I want to talk about?
Yeah.
At that point, hata sifikiri naenda kwa podcast. Nafikiria tu, I want to talk on camera. What do I want to talk about? I write like 3-4 pages of stuff that I'd want to talk about. Like ilikuwa ile tu brain dump.
Hey.
Then looking at it, ilikuwa very cycle of life-ish, like how I grew up. It was mostly like telling people stories, my stories
Yeah.
Oh, yeah.
included.
Yeah.
Cycle of life, like Gurudumu La Maisha is cycle of life. I also don't have a logical reason as to why, how that hit the stone, but kuna point nilikuwa tu naangalia notebook like, GLM does not sound too bad.
Came about.
I know.
Let's get it.
All right.
And then that's how it came. But I think one thing I'm usually grateful for, it didn't take a lot of time between ideation and execution. Like, I didn't siku dilly-dally. Otherwise, I don't think tungewahi anzisha podcast.
Podcast.
Wow.
And at that time, we had really, really good friends. I had a friend who agreed to edit. Now, like all the in the States.
Manze, like kuna different
So mnamtumia.
Like tulikuwa na record naeka kwa drive ananini, then anaeka like cute.
tuna edit.
Like hata we had not established a good system of production and releasing episodes.
How we're gonna upload things.
One of our friends alikuwa Strath, akakubali to shoot kwake. The boyfriend akatu shoot na kamera yake.
Na maka microphone.
Kuna ring light fulani ya beshte yangu mwingine ilikuwa Kitengela. Like by the time tulikuwa tunaka kwa set, tulikuwa tumetravel kila mahali, like sijui ring light imetoka wapi, microphone imetoka wapi.
Ilikuwa mic. Imagine.
There's a time we were not getting things tukashoot na Samsung ya Brijo, I think like episode 7 or 10 thereabouts.
Crazy.
Yeah, making it work.
Yeah, but I think we've always had many reasons to stop, but you just keep going. So I'm happy, like, tuko Zoza.
All right.
Yeah, I know.
I'm glad you guys didn't stop.
Like, I'm doing it for
Tumeinvitiwa na Zoza.
Hello.
manze, like me, it's such an honor, honestly speaking.
Yeah.
Like, people you look up to, because I think hata tukianza tulikuwa, I feel like podcasting bado, sijui so many podcasts in Kenya, like ile ni kama like a new concept as well.
Yeah. Hiyo time. Yeah.
So ile pia kubenchmark na mnaona tu wase wanafanya vitu zenye zina align na nyinyi, like mnakuwa tu encouraged as well. So hata nyinyi kuto give up and everything ni so nice na hiyo kukua tu pamoja.
Oh.
And podcasting ni such a beautiful thing. Like me na feel we are called for this shit.
You are.
Yeah.
Like Tana, thank you.
Mnabamba. Damn. Mnabamba.
Small.
So ni therapy kwanza.
Nika therapy.
Mi mwenye sinanga watu wa kuongelesha, like therapy ndo
Unakujaga unaongelesha
Oi, yenyewe
how was your day?
mic.
How was your week?
she's still alone.
Oh, yeah.
Today?
Kama hiyo ndo maana hiyo podcast ilikuwa hivyo.
She's hiyo ilikuwa hiyo jina na feel utai bring back.
Sita break.
Oh.
Yeah.
It is well. Sasa like podcasting ni such a na ni very
Yeah. It's therapeutic.
It is.
freeing. Like I think hakuna restrictions.
Yeah, hakuna restrictions.
Mi nachukia place yenye unaniambia do this, do that. Mimi sipendi.
Don't talk about this, dude.
Don't ina bo na inakuwa so draining. Like huwezi acha tu mtu creative aji.
We're too creative. It's the only thing we can be.
Yeah. Yeah, so
Yeah. I think hata for me, podcasting is deep in the sense that we are telling our own stories.
yes, for sure.
Like for the longest time, stories zetu zinakwanga zimetoka majuu. British guys came and decided, like, it's so terrible that you know more about, I don't know, John F. Kennedy more than you know about Dedan Kimathi.
Dedan Kimathi.
Kimathi.
Absolutely.
Like, it should not, if you want to read about the second president wa states, ama sijui wa wapi, like you will get a lot.
Utapata.
And it's because those guys did the work. Like, people did interviews, people wrote books, people did yada, yada, yada.
They lie to us.
In 100 years, someone should not be struggling to understand podcasts zilikuwa ni like.
Sasa tuna catch up sasa.
And for me, that's the motivation.
Yeah.
We have to put in the work to tell our own stories. Otherwise, always itakuwa floating in the air. Sijui, hatujui what happened. Like, how many of us hata tunaweza trace lineages zetu beyond great grandma?
For sure.
Like, mi nakuanga so bothered.
Hata wao siwajui.
Hata mi siwajui.
And watu wako majuu, like for real, they know. Of course, us tulikuwa affected by colonialism and everything, but there's a whole new generation that's coming.
Yeah.
They need to understand what you were up to. What did it take to build a podcast?
Teddy.
Unajua kuna time watu watakuwa naelewa. Like, we are pioneers, whether we like it or not. Like, this period, you've pioneered something.
We are for sure.
Yeah.
So you have to do it and do it well.
Una feel kama hii ni How I Met Your Father.
Absolutely.
How I Met Your Father?
You have seen How I Met Your Mother, the series?
I haven't.
Yeah.
No, I haven't.
You have.
Si unaona venye Ted yuambia mastoi wake hizo story.
Story.
So unafeel ni kama ukifika so ni ukifika kitu kaa 40 45 utakuwa unaambia, "Watch episode 15, nilikuwanga nimepitia pitia vitu fulani,"
Yeah. Like, yeah, that would be so cool. Yeah. I think hata kuna point na Bridget tulikuwa tunasema hivyo.
Tulikuwa tunasema hivyo, like
Because we easily forget. Atu kuna like kuna episode tulikuwa tuongelea vile tulistruggle sijui kupata internships.
'cause utasahau.
Like sahii mi mwenyewe sikumbuki. Like kuna time atacho ilikuwa inanipea stress.
Yeah.
But if I go back to that episode, I'd be like, oh, kumbe this is what I
unakumbuka na hiyo season.
Yeah.
did. This
Nani?
And you see the growth as well.
Yeah.
is what happened. So it's cool.
Funny thing is, hata na podcasting, I feel like imenisaidia ku get to know who I am as a person as well.
You are.
Like nimekuja hata kujianalyze, because easy within the 3 years tumekuwa in so many different seasons. Tumeshoot tukiwa na so many friends, sahi hatuko friends, in a relationship, sahi hatuko. And hata watching back, you can see the difference. You can see what you thought at the time about the person, what you think right now. Like ni so beautiful. Na unakuja tu mi by then mi urewatch things ile tu kureflect tu juu nataka kujua kwanza at the time nikiheal from a relationship. Nakumbuka time nilikuwa kwa relationship, nilikuwa nataka kuona nilikuwaje, what was I speaking about the person, naongeaje sahi afterwards, nini. Una reflect tu, unaona tu the difference. Am I growing ama nabaki tu hapo?
Stagnant.
Na ni such a beautiful thing, by the way.
Yeah.
Yeah. Mi naonanga hiyo stuff ya Meet Your Mother, naonanga ni concept fiti na hii podcast yetu ama podcast msi anafanya either vlogging ama
Yeah.
In general,
Yeah.
podcast ama
So, and we should all
yeah.
creating.
do that. Like, we should have as many podcasts as Najua watu washangaa sijui nye wanyang'anyeni microphones, sijui how many
Very many. Si
Oh,
podcasts are there.
tutaongeza.
you guys should make them microphones expensive.
No, I think, yeah.
Expensive.
We have a duty.
Kwanza ziko on discount.
We have a duty as the people to go alive sahi. The next generation should not struggle to know what we were about.
Yeah, for sure.
We should talk like watu wanafanya podcasts za businesses, do it.
Absolutely.
We should know what it took to build a business in
A
Hiyo
this period.
business.
pia ikiflop unatuambia,
Yeah.
Pia ikiflop, like, tell us.
usitupe the positive sides peke yake.
So me, I'm so happy nikiona more podcasts, more people doing storytelling, more people vlogging.
Hata mi uko excited.
Like, unajua sahi ukitaka kujua how Nairobi was looking like in 1920, you will struggle.
Yeah, facts.
True.
In 100 years, 2022, nitaenda tu kwa video ya Colo Blue yenye alishoot town, ko like, ah, hivi ndo ilikuwa. Like, we are all doing something massive.
Wow, by the way, yeah, fuck.
It's just that at times we don't know, but we're doing something really cool.
Fuck.
Yeah, we are for sure.
Sure.
Yeah.
We imekuwa such an opening.
Damn. Damn,
Manze.
Key awakening.
smart girl. Hey, very give.
Smart girl.
Yeah. Yeah. We are bigger than this.
That's factual.
Yeah.
That's crazy.
And
And then how has the journey been since?
Yeah, that's Gurudums.
The journey has been beautiful and imekuwa, honestly speaking, this is the first, I won't, acha nisite project, like my naonga GLM is my first child. Like uni kama mtoto wangu for real. Like imekuwa so interesting to navigate without giving up, because genuinely by then niko na CV ya kuquit vizuri sana. So for some reason with GLM hata things zikiget tough, unaona ile point unasema az man, like hapo for some reason kuna strength inatoka. And good thing is also inakwanga mmoja wetu kama ana feel down bad, mmoja lazima kuwe strong, cause nyi wote mkifeel
I'm going to go down you all the
lazima kukuwe na mse wa kupeana like the moral support ama motivation.
motivation.
So the journey imekuwa so beautiful. Like kwanza this year I think ndio imekuwa naona so much growth, like from the 3 years.
Yeah.
Through personal growth. Like, oh my God, I think tukianza pod hata I was a very, very, very shy actually. Like ungeona tu mi sikuwa ule mse wa kuongea sana, nitakuwa tu oh okay. Like nile na, kunako kafia ya what will people say, like your fear of perception.
Perception.
Nilikuwa na your fear of perception so much because nilikuwa very careful with my words. And then as time goes by niko for what mimi nitaongea kenye nitasema for who, like si serious like that, to be honest. So mi nikasema I will be myself. Kidogo kidogo tu nikaanza kuwa very open, unaongea tu like very confident.
Very confident.
Na imebuild confidence yangu hata besides podcasting as well, hata kujitetea huku nje, speaking for myself, like being confident in what I do. With GLM pia imenifungulia opportunities. Juu ukiambia mtu niko na podcast, niko na nini, like anaona ni such a, maybe huyu ni such a big deal. Yeah, anaona okay, this is interesting, this is cool. Ikanifungulia so many opportunities. So imekuwa Like a moment of growth as well, na pia ku speak for myself na kukua tu out there, na pia ku create ama ku know people in the industry. Hiyo ni something I've always wanted, because me, I think nimeyearn kukua in the entertainment industry sijui tangu nikuwe class 6 huko. Nilikuwa tu sasa mi nilikuwa ile ina crisis, nataka kuwa DJ, nataka kuwa nini, like mimi munieke tu kwa entertainment industry. So kuona tu younger Bridget akikuja akiangalia atakuwa, "This is so cool, man."
Oh, yeah.
Like, aya, unaweza ongelesha Chaxi leo, atakuja hivyo, napigia Jonito, napigia Sony, like
You're in the industry. Hello. Hello.
Yeah, one time.
nile ako one call away, and it's really beautiful to witness.
All right.
Na pia kukua tu na wasee wa industry pia wenye they are really, really cool. So imekuwa beautiful.
Yeah, it has been cool.
No,
I think for me, GLM, hey, imenifunza discipline na resilience. I don't think I had it. But the fact that you've committed, you're doing an episode every single week. Sahii tumeanzisha series ingine ya high school
Yeah.
very
The high school.
stories.
tired, yeah.
You've promised people twice, because now we are doing 6 episodes a month. So 4 GLM, the normals are quite different people they're having, and now 2 narrative.
Yeah.
Narrative, yeah.
I feel that discipline has been so good. And also right now, I don't take too long to execute. Like nikiwa na an idea, like ilikuwa tu the same na Githeri Diaries. We have this thing, let's nail it down. How are we doing it?
Yeah.
Like it's very, don't sit around with ideas, guys. Kama unasikia kuna TikTok video utakushoot, shoot tu sahi. Like it builds that discipline
Sure.
It does.
kabisa.
It does for sure.
But also for me in terms of confidence, and you also don't feel it's a big deal to have a podcast till you meet other people.
Yeah.
And I'm on the event and people know. Like kuna day tulikuwa cafe kaya, there's some girls wali to grill for a live show or whatever.
Tuko
Like people actually care.
like it's
Like it's so
Yeah.
beautiful.
cool.
It's really beautiful.
And yeah, we just have to keep doing it. Yeah.
Absolutely,
Yeah.
So love it.
absolutely. I'm very proud of you ladies.
Love it.
Thank you.
The
Mnafanya
And also
milestone.
kazi poa sana.
ulikuwa tukianza ukatusupport, ilikuwa so
Maze.
Manze.
beautiful, man. Like ulikuwa one call away. Unajua someone kukuja na ana believe in the dream, like it's such a big deal.
It is.
So yeah, ilikuwa such an honor. Sahi tuko Zoza. Hey!
Hello.
Ah, ni so so beautiful.
Next, tunaenda mic check. Hello.
Hello.
Yeah, for sure.
Very beautiful.
Amazing, amazing.
Yeah.
Ulimpigia one, sisi tumempigia hii mwezi.
Nani yo?
Huyu tumempigia.
Oh.
Achukui.
Mteja nambari iliyopiga
Kupigana?
User busy.
Tukupigia Soni.
anatafuta pesa kwa sasa.
Oh, sasa pesa.
Oh.
Na we
Bado natafuta enyewe unapenda pesa, Soni.
Na una hustle.
boss achukia. The enemy is poverty.
It is for
Yeah.
Period.
Na hata mimi ningekuwa naishi Juja ningekuwa najituma sana.
sure.
Lazima ujitume. Unajua wewe ni mbali already.
So issue ni pali anaishi.
Lazima ujitume.
Lazima
Unajua pamoja, unaliomoka kwa huku
unajua wewe hata
Aliomoka akatoka.
sasa.
wewe hata utoki block unatoka jungle.
Aliomoka akatoka.
Tumalizie hapo. Tumalizie.
Unatoka jungle.
Oh
Kuna watoto
It's a whole other country.
yeah.
wanatoka block na kuna wenye wanatoka jungle.
Ah, man.
Atu upload the episode.
Enyewe. The enemy is poverty. Utatoka, tutatoka jungle.
Yeah, don't worry, no.
Utatoka.
Do not follow them either.
But we understand why you work hard.
But kwao ni jungle, anapatanga na hyenas, lions,
Yo.
I
Exactly.
like, yeah.
didn't name Buddha.
Yeah.
Like we understand why you work hard.
Yeah.
You have to.
Like, clear.
You have hauna option. Hauna option.
Ama unaweza dead, like uko
Hauna option.
Yeah.
Naweza toka hivi nje niumbwe.
For you it's life and death.
Hauna option. Hauna option.
At tuko na nini clips zako za ukirekod. Juu hatujui kaa next week utaka.
Wazi, wazi.
Yeah.
Thank you for coming.
Ati nilimwomba na hyena, siwezi kampod.
Don't follow them. Kila mtu aende kwao. Nani anakwao?
Acha wapeane social zao tukimalizia.
Oh, follow our podcast platform at the GLM
Yeah.
Camera 69.
Podcast. Ooh.
Factory.
Wewe. Drive. Anyway, acha ni silver share.
Eish.
So,
Factory. Hey.
You can follow our YouTube. Tunakwanga na a lot of episodes with amazing people. Na pia very young girls who are very funny and love to yap at GLM Podcast. And our TikTok as well, the GLM Podcast, and IG at the GLM Podcast. And also we have a new narrative series inaitwa Githeri Diaries, where we speak Kenyan school experiences. So we feature different people. Hii si necessarily ati celeb ndo anakuja, like people with interesting different stories wanakuja. So far so good. We have like 2 episodes. One will be uploaded. Inatokea lini?
Tuesday.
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 By the time naona we'll have another episode as well. So yeah, follow our socials as well. Yeah, Githeri Diaries. Ni very beautiful. We are just two young girls who love to talk and document a lot of things in Kenya. And
Na wenye wanataka ku DM.
Kudm nani?
So wewe uko single?
DM Githeri Diaries.
Oh,
Ukuje.
Atapata nani?
by the mi ndio jibu hizo DM. Sasa Loki ni kama niongelesha so.
Haya wazi.
Sasa angalia, I promise.
Niko na shida ya high school, niko na trauma, nini nini.
Kuja tuongee. Na pia our socials _Brijo.
This has to be Owino.
Yeah, pia for our personal tuna try ku create content, but GLM size our child is our main focus. Hapo ndio tuko. Nakwanga YouTuber by the way pia na creating vlogs.
Eish.
All right.
Hey.
Yeah, so mnaweza go check on YouTube Bridget.
Content ya rich kid ni like, come with my family to Diani.
Yeah, Jen
Tuziani.
So our flight delayed.
delay.
Naonanga nasema
Yeah, in case you, yeah.
Yeah. So my dad had to look for a private
Sorry.
ati my dad said
jet.
If in case you're tired of poor content, nini nini, come to my
Poor people content.
Si uende
poor people content.
we without father.
go visit Sony. That's very, very, that's a vlog on its own.
Oh yeah, I need to document your journey
Ati?
Akuja kuvisit Juja.
to visit you in Juja.
Kwa nini? Kwa niko orphanage.
Yeah.
So
Like, let me take you to Juja deep down.
Jungle Book with Sony.
deep, deep.
Deep, deep. Yes. Na background music itakuwa zile za African nini nini.
The African.
Bilango, Sony lango.
Zile za
Yeah. Hata tunaweka documentary unasema tu, you
Mwa, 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 mwa.
Alafu Sony amevaa tour guide.
know, living sijui over.
Na uongea click sound.
Ongeeni mafi kabisa.
Pole, but
Ongeeni kabisa.
Si mimi nimesema.
Sawa.
Yeah.
I'll take it this time.
chukua tu kwa leo.
Kwa sasa ati kwa sasa tu.
Kwa sasa. Yeah, pia okay.
Acha tufunge kamera muone.
Hata tu basi tuendelee kuongea, niko scared. But Bridget, yeah, I have my own.
So you have your own YouTube channel too? Ama unaipost kwa GLM? Oh.
Napenda kuvlog besides talking. Mi napenda tu kuedit like videos for fun and just documenting. Juu mi pia upenda kuko outside so many times.
Ah, yeah.
So maisha yangu inakwanga kama movie, niko why not? You can as well see it, you know?
Eish. Eish.
Ni ngumu kukaa consistent, I'm not gonna lie. I just have like two videos, moja family vacation tukiwa Diani.
Yeah.
Yeah, sorry. Na hiyo ingine
Family vacation.
Functional families.
functional families nini nini.
Tuko pamoja hapo.
Yeah, yes, yeah. Kuonyesha tu ni possible, ni possible.
Watu wa waru. Pia ni mtu wa waru.
High five, unamwacha demu wa Juja hivyo.
Tu ni high five ama niende pia nilie kuhusu hiyo.
Yeah, so in case hujaiona like functional family inakanga aje, unaweza kuchukua. I'm just joking.
Na huyu dem anaongea mbaya.
Guy,
Juu umehurt Sony. Sony umemhurt. Umemhurt Sony.
I'm just joking. Ni yetu si like seriously ni quite functional. Ni quite functional. Like in a function.
That's good enough.
Yetu ni quite dysfunction.
Oh, damn.
Quite.
Technically ni mimi pekee niko na,
Quite.
Ile
Functional.
yeah, functional.
Hauna parent issues.
oh, I mean, and tuko na issues, don't get me wrong, but vacation
Yeah.
Ni
See,
lazima tuende.
functional issues.
but ni functional issues.
Yeah, ni functional issues.
Functional.
Well, and also thank you so much. But thank you so much
Asanteni.
Welcome.
kwa kutuita kwa hii pod. Mnaweza tuita again and again and again. We're
Yeah,
Karibuni.
very ready to come.
karibuni.
The doors are
Tutapanga.
Yeah.
open for you all.
Mkitaka tunaongea.
Very proud of these ladies, wametoka mbali, niliwaona
Kwani amweki
Tuweke nini?
times hata mafuta ilikuwa ngumu. Sahi ona venye wako mafutani.
They were in a jungle. Atuweke nini?
Hello, msanii alipwe.
live show?
Hey!
Amna live show hii mwaka?
Yeah, live show ya Zoza iko wapi?
Yeah.
Tunaweka, kuna projects tunaweka.
Thank you for coming.
Uh-huh.
Tutawashow.
Oh, cool.
We thank you for coming.
Kuna vitu tunapika pika huku, kuna vitu tunapika
Are you
Ah, nice, nice.
huku kando. Yes, si tufollow
We thank you for coming.
hiyo.
Zoza Podcast.
MC to follow sisi, follow the podcast.
Social zote Zoza Podcast.
Oh, mbona nyinyi msifollowiwe?
Asi tuko sawa.
Si ukifollow Zoza utatupata.
Oh, I see.
Don't explain.
Oh, ni juu ni guests.
Ah, unajua functional families lazima tupelekwe polepole, you know?
This